Naam, ni asubuhi nyingine ikiwa munawari kabisa na tukiwa tuna afya tele na tukiwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukutana tena hapa viwanjani na vile vile tukiwa tuna kuombea wewe mtazamaji wa Viwanjani kila siku ya asubuhi tuweze kuungana nasi hapa ili uweze kupata taarifa ambazo tumekuandalia kwa siku ya leo. Taarifa ni nyingi kama ilivyo kawaida, lakini pia na matukio ambayo yanakwenda kutokea katika mwezi huu wa Septemba ni matukio ambayo sio ya kukosa. Hivyo kuna matukio ya kupendeza na matukio makubwa kabisa. Masaa matatu tuko hapa na wewe usiondoke ili uweze kupata yale ambayo tumekuandalia ndani ya Tanzania, lakini kumbuka nje ya mipaka ya Tanzania. Na kukumbusha tu katika mwezi Septemba matukio makubwa ni pamoja na Tanzanite Pre-Season Tournament ambayo inaendelea katika uwanja ule wa Tanzanite kwa Babati pale Manyara, ambayo inahitimishwa tarehe 7. Lakini kumbuka tu CECAFA Kagame Cup mpaka tarehe 15 yenyewe ikiwa inaendelea katika viwanja vya KMC Complex na uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. African World Cup Qualifiers kuanzia tarehe 5 mpaka 9, michuano ile ya kuwania nafasi ya qualify kucheza kombe la dunia. Mbeya City Day Septemba 6 katika uwanja ule Sokoine, kumbukumbu ya Sokoine pale jijini Mbeya. Simba Day yenyewe ni tarehe 10, lakini kumbuka siku ya wananchi Septemba 12, yote katika uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Coastal Union Festival yenyewe ni Septemba 14 pale Mkwakwani Tanga. Ngao ya Jamii ni Septemba 16. Ligi kuu ya NBC yenyewe sasa inaanza kuingia barabarani tarehe 17 na tarehe 19 mpaka 21 ni michuano ya vilabu barani Afrika, kombe la shirikisho, lakini ligi ya mabingwa barani Afrika. Nikukaribisha tena Ulamaa, niko hapa leo nipo na Goldlisten Mulo, tupo naye hapa Andrew Kingamkono. Wako vizuri kabisa wazee.
Tuko salama kabisa, tuko poa.
Tuko salama.
Nani anasema tamamu Rashidi.
Tamam. Rashid. Rashidi wana.
Kwa hiyo tuko tamamu kama Rashidi anavyosema, tuko wazima, tunashukuru Mungu. Tupo hapa na ndugu yangu Mulo.
Ndio.
Kuna
Goldlisten. Muda tujafanya
Hiyo tamamu kwanza, Edo anatakiwa ajue Chidi kaichukua kwako, unajua. Asije kujifanya kaileta yeye.
Unajua
Sija kama ameibia kumbe.
Sasa so mzee wa maalumati tena.
Rashidi mtundu anachukua.
Bwana, tuko salama.
Tuko vizuri.
Namshukuru Mungu na nimeona hiyo ratiba ulivoishuka nayo, nikasema kama Azam TV ndo MC wa shughuli, alafu ndo shughuli zimepangana vile.
Ilivyoshuka pale. Ndio.
Yaani unamhitaji MC Azam TV, inabidi kwanza usome ratiba yake ilivyokuwa ngumu. Alafu mwambie da, inabidi sherehe yangu niiweke mwisho wa mwezi, hapa katikati pamebana.
Yes,
Kwa hiyo mambo ni mengi, lakini kwa ulimwengu wa kisport nafikiri ndio inaukimbiza mwezi Septemba sasa.
Pamebana, yes. Mambo ni mengi lakini tunakwenda. Ni kweli.
Yeah.
Tumeanza Agosti, Septemba mpaka Oktoba. Katika soka watu hawapumziki.
Ya moto.
Yeah.
Mchaka mchaka umekuwa mkubwa sana.
Mchaka mchaka.
Kwa sababu hapa katikati nafikiri mwezi wa 7 mwishoni kidogo, tuseme kuanzia katikati kidogo palikuwa pamepoa. Sasa FIFA Club World Cup iliunganisha baada ya ligi zote na Champions League kuisha.
Ndio.
Wa 7 tukamaliza pale nusu mwezi. Wa 8 umeanza tarehe 2 tu chani.
Ndio.
Tarehe 30 chani imeisha. Kwa hiyo unaanza tena wa 9. Leo ndo kwanza tarehe 4 lakini mambo yako hivi.
Mambo yako mengi sana.
Huko kwa raha kushakucha, KMC Isamuhyo kumekucha. Yeah.
Umeona jamaa zako wale wamemnyoa kocha ndani ya michezo 7 Ahly ya Misri.
Hatari.
Jamaa matata sana.
Watu hawana muda.
Hawana muda.
Hawana muda.
Niliwaambia ndugu zangu wakina Kingamkono hapa.
Wako kikazi zaidi. Wako kikazi zaidi.
Wale wako kikazi.
Ila sisi Orlando Pirates dua tuliziomba.
Kikazi zaidi. Ili asiendelee kukaa kule.
Kwa sisi wanazi wa Orlando, yule sasa atufanyie makubwa bwana Jose Riveiro. Kwa tuliomba kabisa, huyu jamaa asichukue raundi hii.
Kabisa.
Asizoezoe pale tuletea matatizo.
Asipazoe arudi tena huku.
Nahasi amechukua mikoba. Ngoja tusubiri nini ambacho atakipeleka.
Yes.
Lakini mimi naamini hakutakuwa na changamoto tena.
Kwa nini?
Wakiamua ufanye nao kazi, wakikupenda ufanye nao kazi, utaenjoy. Lakini wakikuchukia bwana, wiki ni nyingi sana.
Uzuri wewe unawajua. Umeishi nao miaka mingapi hizi?
Nawajua vizuri.
Miaka mingapi umeishi nao wale jamaa?
Kule kitambo sana, miaka inafika miaka 9 hivi.
Ya kuishi nao tu.
Kweli.
Kwa hiyo ukiwa miongoni mwao utaishi vizuri.
Kweli
Ukiwa miongoni mwao, hapana shaka. Ukiwa against sasa, shida ni kubwa sana.
Okay. Okay.
Tunakwenda kutazama soka letu Katika saa yetu hii ya kwanza hapa viwanjani. Ya Simba Sports Club imethibitisha kukamilisha usajili wa wachezaji wawili ambao ni goalkeeper Yakoub Suleiman Ali na beki Willson Nangu walikuwa JKT Tanzania. Simba ilifanya utambulisho huo jana Jumatano kupitia mitandao yake ya kijamii ikiwa ni sehemu ya kikosi kipya kinachosukwa na kocha raia wa Afrika Kusini Fadlu Davids. Nangu ana uwezo wa kucheza beki wa pembeni, beki wa kati na hivyo anakwenda kuziba nafasi ya Shefondo Malone aliyeuzwa kwenda USM Alger ya Algeria. Wakati goalkeeper namba 1 wa Tanzania Yakub Ali anakwenda kuchukua nafasi ya Aishi Manula ambaye ametimkia Azam FC baada ya mkataba wake kumalizika na Simba Sports Club. Willson Nangu, Yakoub Suleiman Ali. Takwimu za Yakoub Suleiman katika msimu wa 24-25, michezo 21, dakika 1890, saves 43 na clean sheet 8. Lakini takwimu za Willson Nangu katika msimu uliopita, mechi 21, dakika 1615, interception 29, blocking 6, tackling 5, aerial duels 37. Takwimu hizo za wachezaji hao wawili ambao wameungana na Simba Sports Club. Tukija kutazama Kingamkono kwenye nafasi ya goalkeeper Yakoub Suleiman Ali anakwenda kukutana pale na Musa Kamara. Unaiona nafasi yake ya kwanza,
Ana mtihani.
Ana mtihani.
Ana mtihani mkubwa na wakati mwingine ni maisha, lakini mimi nimeona kama amewahi sana kufanya uamuzi. Sawa, eh? Yaani uamuzi wake wa wewe kwenda Simba saizi ukiwa ndo msimu wake wa kwanza amepata mafanikio sana na timu ya taifa na JKT Tanzania.
Mafanikio
Yaani tuliamini kwamba anahitaji kwa kujijenga zaidi na kuendelea kuwa na mchango kwenye JKT, lakini kwa wakati mwingine maisha ya soka yanaamuliwa pale pale unapokuwa uko vizuri, basi amua, kwa sababu ndo wakati wako unataka kupata maslahi yako mapema. Lakini kwa Kamara ana kazi kubwa. Kwanza Kamara ni kipa mkubwa, amefanya kitu Simba pamoja na mapungufu yake madogo madogo ambayo alikuwa anaonyesha kwenye msimu uliopita, lakini bado ni kipa ambaye ana uwezo mkubwa wa kukaa golini na kufanya mambo mengi.
Ndio.
Kwanza ana uwezo mkubwa wa kucheza kwa miguu yake ambayo Yakubu hilo kidogo kwake ni changamoto. Ana ile acha kuchezea miguu yake vizuri. Kwa hiyo wakati mwingine kwenye mpira sasa hivi magolikipa nao kama mabeki ni kama washambuliaji, kwa sababu magolikipa wanaanzisha move. Kwa hiyo timu inapokuwa imezidiwa wanarudisha kwa kipa, kipa anaanza kupanga mipango, anapiga pasi ndefu, pasi fupi.
Ndio.
Kwa hiyo Yakubu kidogo anabidi akafanyie kazi swala hilo. Maana ule kipa wa zamani, kipa kama nyani, siku hizi haupo tena, watu hawataki.
Wanatazama sana ile footwork yake.
Lazima uwe na uwezo wa kucheza kwa miguu yako vizuri, kwa sababu wakati mwingine mpira unahitaji wewe mchezaji wa 10 wale 10 wa kule na wewe kwa 11 kabisa. Uwe unatazama moves zinatembeaje. Umeona? Kwa sababu si mzuri sana kwenye kucheza kwa miguu yake.
Kwa hiyo Yakubu anaonekana si mzuri sana chini.
Nimemwangalia mechi zake nyingi za Stars, hata akiwa na timu yake sio mzuri sana wa kupiga pasi zile za uhakika za kwenda mbele. Kwa hiyo hicho ni changamoto. Na vile vile anabidi akamwambie kocha, kwa sababu unajua kipa kisha kuna kipa namba 1 hajaondoka. Kwa hiyo wewe unakwenda pale kumtoa yeye, lazima uonyeshe una kitu cha ziada sana kwa kocha.
Kumchallenge pale.
Labda kocha ameamua kwa mapenzi yake kwamba sasa mimi nataka niende na huyu. Huyu sasa kanichosha. Hiyo inakuwa jambo jingine. Lakini kama kwenda kushindana naye kipa namba 1, tunashuhudia sehemu nyingi sana kipa namba 1. Kamara angeondoka, Yakubu angeenda, angekuwa na uhakika moja kwa moja kwanza.
Wa kwanza.
Hata Man City umeona wamemuondoa kipa, wamemleta kipa.
Kipa, yes.
Umeona kipa namba 1 kaondoka, wameleta kipa mwingine namba 1 kutoka PSG.
Yeah.
Kwa hiyo unawaona kabisa kipa mara nyingi kipa namba 1 ili aondoke sehemu lazima kipa mwingine ndo aje. Lakini kama kipa namba 1 yupo, wewe kwenda kumtoa pale unahitaji juhudi kubwa sana na ushawishi ili uonyeshe kama kweli wewe unastahili kuwa pale.
Kubwa sana ifanyike. Tumeona Goldlisten alikuwepo Ali Salim Katoro pamoja na Musa Kamara.
Yes.
Katoro hakupata muda wa kucheza kwa muda mrefu. Simba wamemchukua Yakoub Suleiman Ali, lakini kama alivyosema Kingamkono, Yakub changamoto kwenye footwork yake. Lakini pia kipa kama huyu kwa faida ya mwalimu Fadlu Davids ambaye kama alikosa chaguo la pili la goalkeeper katika kikosi cha kwanza cha Simba, unaona ilikuwa ni sahihi kwake kuwa na Yakoub Suleiman Ali, ama Yakub pia ataisaidia vipi Simba?
Ya, kwanza Kidedea, nianzie kwenye hapo unaposema inawezekana alikosa chaguo la pili.
Mimi naamini alikuwa na chaguo la pili ambaye alikuwa ni Manula, ambaye inawezekana alipona mapema sana majeraha yake yale ya msimu wa juzi, si ndio?
Ndio. Ya msimu wa juzi ya.
Lakini inawezekana taratibu za ndani za club zilikuwa zina mchango wa asilimia nyingi sana za sisi kutomuona Manula ndani ya lango lao, kwa sababu hatukuwahi kuona press yoyote ya Fadlu akizungumzia kwa nini hamtumii Manula, of which yes, ambacho hicho huwa tunasemaga si kitu sana ambacho labda waandishi wanaweza kakiuliza, na ndio maana Manula alikuwa yuko physically fit, lakini bado Katoro ndo akawa anaingia kama namba 2, which means inawezekana ilikuwa ni jambo laloanzia juu kabisa ambao ni nje ya uwezo wa kocha, sivyo?
Amtumi Manula wakati alishapona. Anaingia, yes. Juu.
Kwa hiyo walikuwa wana mtu ambaye tayari alishajiestablish kwenye uwezo wa juu. Aishi Manula anabakia kuwa ni top golia wa kizazi hichi kipya. Hizo robo finali za Simba tano unazozungumza kabla ya hii finali ya juzi, sio?
Golini yeye.
Kulikuwa kuna robo finali tano, nne za Champions League, moja ya shirikisho ile dhidi ya Orlando Pirates ya kocha Fadlu pamoja na mwenzake Mandla Ncikazi.
Ligi ya mabingwa. Moja ya shirikisho, yes.
Zote ni Manula ndo alikuwa anasimama. AFCON hizi tuliyofuzu, hata hii ya kufuzu Morocco, golini alikaa Manula dhidi ya Guinea hapa, sio? Dhidi ya Congo na kadhalika. Lakini hata AFCON 2019 Misri alikaa Manula. Kwa hiyo Manula alibakia kuwa ndio number 1 kwa muongo huu wa miaka 10 ya vizazi vya magolikipa kwa Tanzania.
Ilikuwa Tanzania number 1.
Kwa hiyo Yakubu anaenda pale, inawezekana Kingamkono amezungumza maisha ya football katika wakati husika, kiwango kikiwa kiko juu ndo kinakutaka ufanye maamuzi, na maamuzi makubwa tunazungumza ni ya kimaslahi, fedha na uchumi, kwa sababu miongoni mwa keria ambazo zinachukua muda mfupi sana ni football, sio?
Ni football, yes.
Yaani in short michezo kwa ujumla, kwa sababu michezo kama especially wanasema athletic sports, michezo inayohusisha mbio na kutumia nguvu, mwili wa binadamu kuna muda huo una stuck, hauwezi tena kutumia hiyo nguvu. Kwa hiyo ndani ya kipindi chako cha peak, kwenye kilele chako, tengeneza aidha ni misingi ya kifedha ya muda mrefu na biashara za nje ya uwanja, lakini na ndani ya kiwanja.
Unafanya maamuzi.
Kwa hiyo Yakubu kwenda pale, mimi binafsi nimefurahishwa kwa sababu anakwenda kuingia kwenye challenge ambayo itakwenda pia kumboresha, na hakuna garantia moja kwa moja kwamba Kamara msimu ujao 25-26 ataendelea kuwa regular starter.
Okay. Atakuwa
Garantia inatoka kwenye uwanja wa mazoezi. Ameprove last season kwa kufika na Simba finali ya shirikisho, namba 2 kwenye ligi kuu, nusu finali kombe la shirikisho la TFF. Lakini huu msimu unaokwenda mpya ameletewa challenge ya goalkeeper ambaye amekwenda kuprove kwenye michuano iliyopita tu ya CHAN.
ndio.
Kwa hiyo Yakubu anakuja pia na spirit ambayo ni ya kumuuliza maswali Kamara kwamba mimi nimecheza CHAN na nimeaminiwa mbele ya goalkeeper ambaye alikuwa top muda mrefu, ndo alikuwa kama role model wa makipa wote Manula, ila mimi ndo nimeaminiwa kwenye national team na nimefika kwenye robo finali, which means hichi ambacho nakuja kukileta Simba, kama ambavyo nilikuwa regular starter pale JKT chini ya kocha Ahmad Ally, inawezekana mimi nakuletea challenge nikiamini kabisa wewe ni top goalia.
Mechi zote.
Umecheza Horoya, umecheza Guinea, timu ya taifa ambayo mpaka kina Serhou Guirassy wakija wewe ndo unasimama, sio?
Namba 1 ya timu ya taifa ya
Lakini ninachokiamini ni kwamba Yakubu ile challenge inawezekana akienda kuitumia positively kama ambavyo Manula aliwahi kuitumia akiwa Azam, alivyomkuta Mwadini Ali.
itamjenga Azam
Mwadini akiwa ndio top goalia pale Azam, Aishi alikwenda akachallenge akiwa kijana mdogo, akaingia kwenye goli na akawa kipa bora kwenye msimu, akaja akaendeleza ile tuzo Simba karibia mara tatu mara nne.
kabisa.
Kwa hiyo haijalishi unakuta player bora kiasi gani kwenye position ipi, ila wewe utakwenda kuproduce kitu gani mbele ya uwanja wa mazoezi na kwenye mechi zinazokuhitaji.
Zinazokuja.
Kwa sababu hata msimu uliopita pamoja na kuwa Kamara alicheza mechi nyingi, kuna mechi alikosekana kama tunakumbuka, sio?
Yes, na alikuwa anacheza Ali Salim.
Alikuwa anacheza Alisali, ikiwemo ile nusu finali pale Tanzanite kwa raha, Simba anapoteza mabao 3 kwa Singida, sio? Black Stars. Kwa hiyo utaona vipi Simba ikipitia moment kama ile ndani ya msimu huu, vipi ikitokea ni kuna longevity, kuna urefu wa muda ambao Kamara hapatikani, ndio lazima uwe na goalkeeper ambaye kashajitambulisha kwenye level ya ushindani kama Yakubu.
Ndio. Ambaye anaingia moja kwa moja.
Kwa hiyo mimi naona Yakubu kwenye engo zote mbili ananufaika. Engo ya kimaslahi, anakwenda kwenye timu kubwa, anacheza Champions League ya Afrika, lakini the same pia atakuwa anaendelea kuwa msaada kwa timu ya taifa kwa sababu anacheza timu yenye pressure.
Ndio. Msaada. Sawa.
Na wakati huo tumezungumzia kuhusiana na Willson Nangu, beki ambaye alikuwa na wakati mzuri sana akiwa na JKT Tanzania. Amecheza zile mechi za top 4 katika kiwango bora sana. Mechi dhidi ya Simba, dhidi ya Yanga katika wakati mzuri sana. Anakwenda kuchukua nafasi pengine ya Shefondo Malone. Lakini pia ana sifa ya kucheza beki wa pembeni kulia na beki wa kati. Pengo la Shefondo Kingamkono ndani ya uwezo wa Willson Nangu naliona linazibwa ama anahitaji muda?
Nangu ni mchezaji mzuri, lakini Malone alikuwa bora zaidi kwa sababu alikuwa na uwezo wa kucheza vizuri mipira ya juu, alikuwa na uwezo wa kukaa na mpira mguuni. Kulikuwa na changamoto toka alivyoumia, akashindwa kurudi kwenye ule ubora wake kabisa, na zile pressure nyingine ambazo zilikuwa zinaizunguka Simba.
Ndio.
Unajua hapa mwishoni Simba alikuwa amejipa sana pressure yenyewe kwa yenyewe, wakaanza kuwalaumu sana wachezaji wao. Kwa hiyo wengine walishindwa kuzibeba zile pressure.
Ndio.
Kwa hiyo unaona kina Malone wakawa miongoni mwao ambao walikumbwa na hilo janga. Lakini Nangu kama mchezaji wa Tanzania, na Simba imesajili wachezaji wengi wa kigeni kwenye nafasi za ulinzi, na pale kuna watu ambao wapo, kuna kina Kapombe. Kwa hiyo Nangu anabidi aende kuthibitisha kwa uwezo wake ule.
Uwezo wake.
Kwa sababu Simba ni simu ya matokeo. Kuna vijana wengi wa Tanzania walikwenda pale Simba wakiwa bora sana, lakini walifika pale kosa moja tu la kimchezo linamuondoa kabisa mchezoni na watu hawamtaki tena kumuona, anaishia kukaa benchi, mwisho wa msimu anakutoa kwa mkopo.
Linaondoa katika mchezo.
Kwa hiyo Nangu lazima ajue hiyo kichwani mwake kama kijana wa Tanzania kwamba wana Simba na viongozi wa Simba hawatakusamia kufanya kosa kama ilivyokuwa JKT Tanzania kwamba ukifanya kosa unaonekana ni sehemu ya mchezo.
Okay.
Simba hakuna sehemu ya mchezo. Wewe umefanya kosa kusudi.
Hakuna ya.
Wataanza kukubrand wewe ulikuwa sijui nani babake alikuwa Yanga yule, mama yake alikuwa Simba.
Wanakutoa taratibu taratibu.
Yaani wanakutoa taratibu ili mradi wa kutia kasoro wewe uondoke mchezoni.
Uondoke mchezoni.
Kwa hiyo nimeona hata Kijiri kosa la kimchezo, yani unaona kuna makosa madogo madogo ambayo
Kevin Kijiri. Alafu inamuondoa, unaweza kukuta msimu mzima hauko tena kwenye.
yani tena yani wanakuondoa kabisa, hata kocha anaweza akaambia usimpange huyo bwana. Unaona, kwa hiyo nadhani Nangu kwa nafasi yake ya ubeki ni nafasi ngumu sana kwa timu kama hizi za kwetu Simba na Yanga, kwa sababu watu wanakutaka wewe uwe bora siku zote, usikosee.
Ndio. Usikosee. Na wakati mwingine kitu ambacho hakiwezekani.
Na makosa ya mpira yani makosa kwenye mpira ndio sehemu ya goli haliwezi kupatikana mpaka mtu akosee.
Ndio sehemu ya makosa ya
Kama sio mfumo basi mchezaji mmoja mmoja, golikipa ndio goli linapatikana. Lakini watu kwenye hizi timu zetu waga waamini katika hilo, wanaamini wewe utakuwa umechukua kitu. Kwa hiyo hilo lazima alibebe kwamba Simba nakwenda pressure ile.
alibebe pressure ile apambane nayo.
Alafu vile vile kuna maisha ya nje ya uwanja vile vile.
Okay.
Unajua ukiwa Simba ni rahisi sana mtu kwambia bwana shika shilingi 2000, mpe bia 2. Kwa hiyo lazima ujue kwamba mimi na mpira nataka kucheza mpira.
Ndio.
Hizi zina wakati wa kuziweka pembeni.
Hizi ni baadaye.
Yani nifanye kazi yangu. Ukilewa maisha ya nje ya uwanja, uwanjani utashindwa, utaanza kugombana na kocha, utashindwa kufanya nini, utakaa benchi.
Utuboi wanasema.
Mwisho wa siku kipaji chako kinapotea. Kwa hiyo nadhani
Sawa. Na hivi tukitizama wote hapa, usajili ambao umeufanya Simba, na kuna wachezaji katika safu ya ulinzi wameondoka, ikiwa ni pamoja na
Naam. Yeah. Shabalala,
Shabalala,
Shabalala ameondoka, Shefondo
Shefondo mwenyewe,
Shefondo Mwana,
ameondoka.
si ndio?
Hivi eneo na nani?
Kijiri na Kijiri.
Kijiri.
Na Kijira ameondoka.
Yeah.
Tukiseme tu Aishi Salum yote ya ulinzi, yes.
Bila kumsahau Manula, sababu ndo safu ya ulinzi yenyewe.
Kwa hiyo wachezaji kama wanne hivi.
Kama wanne.
Kama wanne wameondoka.
Yeah.
Simba tukiassume tu kwamba Fadlu Davis kuanzia goalkeeper mpaka namba 5 kwa wachezaji waliokuwepo, nani anaweza kuanza?
Yeah. Yeah, nafikiri mara nyingi football ilivyokuwa kwa sasa tofauti na ya zamani ambayo uwezo wa mchezaji mmoja mmoja ndo ulikuwa unawapa nafasi wachezaji hata duniani tunakumbuka.
Mifumo ndio unampa nafasi.
Yaani wewe ukishakuwa Zizou, ukishakuwa Ronaldo de Lima, yani ni tiketi. Yani hata umetoka majeraha miezi 6, wewe pale
Hata kama hujafanya mazoezi siku mbili basi, lakini timu ya
of
Watu
kwanza wewe.
course fitness lazima uwe nayo, sio?
wanaamini katika mguu wako.
Na ndio maana kina Gaucho walikuwa na sifa nyingi, hawakuwa na matakwimu ya kutisha, ila ndani ya kiwanja kina Okocha wamebakia hivyo. This time ukilisti wachezaji ambao ni mastaa kwenye miaka hii ya hivi sasa, hata duniani huko ni ngumu sana kusema huyu ndio top star, kwa sababu wanabebwa na mifumo. Makocha ndo wanakuwa mastaa kwenye soka la kisasa, kwa sababu wanataka system ifanye kazi na sio mchezaji mmoja. Kwa hiyo result ya haya yote ni kwenye uwanja wa mazoezi.
Okay.
Na moja kati ya tafiti nilizozifanya zinaweza zisiwe rasmi wala hazijapitia kuhakikiwa na maprofesa, lakini Fadlu amekuwa miongoni mwa makocha ambao wanatoa uwanja mpana sana wa ungwana, very fair ground.
Okay.
Fadlu nimemwangalia msimu uliopita, hakuna mchezaji ambaye hakupewa nafasi ya kucheza, honestly speaking.
Ya kucheza.
Na ndio maana hata Manula kila siku huwa tunazungumza, inaweza kuwa haikuwa kesi ya benchi la ufundi.
Ya kocha.
Inaweza kuwa ni kesi nje ya benchi la ufundi. Kwa hiyo Fadlu anatoaga hiyo fair ground. Mutale alimpa nafasi mwanzo wa msimu mpaka Mashaka si alifunga mechi mbili za mwanzo msimu uliopita.
Valentino Mashaka. Hata Omari
Alifunga mechi ya Fountain,
Mara yes.
alipata nafasi pia.
alipata nafasi. Kuna muda alikuwa anacheza mpaka na back 3. Duchu yule ndo anakaa kulia back 3, kushoto Nouma, ndani mpaka Kapombe kacheza center back.
Kulia, yes.
Kwa hiyo alitoa nafasi kwa wachezaji wote, kina Okejepha, kina Ngoma na nani. Fadlu nachomheshimu ni hicho. Nionyeshe uwezo wako, nitakupa nafasi. Ukibweteka utakaa pale kwenye mbao ndefu. That's Fadlu. Sidhani kama kuna kitu atakuwa amebadilika kutokea hapo, sivyo? Kutoka alivyofundisha Raja, Orlando Pirates na kadhalika. Kwa hiyo nani anakwenda kuanza sasa kwenye swala lako kuanzia namba 1 mpaka namba 5? Kuna wachezaji wamefanikiwa kuprove kwa muda mrefu. Tunasema hawa wamejitambulisha kwa muda mrefu, uwezo wao ni klasi sasa, sio form.
Kwa muda mrefu. Ndio.
Kwa sababu form ni kitu cha muda mfupi. Jamaa hizi mechi 5 kawasha. Ukizirudia rudia mara nyingi ndio inazaa class, yani hiyo ni daraja. Sasa Kapombe kashatengeneza daraja.
Daraja. Musa.
Huyo Musa Kamara kashatengeneza daraja, sio? Center backs wa Simba wote hawa waliopo hakuna mwenye daraja. Bado inazungumzwa form, sio?
Ndio hapo ndio maana nika
Sawa sawa.
Kwa sababu Karabwesha Mua na msimu mmoja ndo anakwenda wa pili.
ndio.
Hamza.
Abdulrazak Hamza ana msimu mmoja anakwenda wa pili.
Unakwenda
Nangu anaingia mpya, Rusha Nderike anaingia mpya, hao ni center backs.
ndio.
Kwa hiyo hawa hakuna hata mmoja ambaye amethibitisha mimi ni Inonga kama alivyokuwa, mimi ni Josh Onyango, mimi ni Pasco Wawa, wala Shefondo ambaye alishatumika misimu miwili.
Ametengeneza Wawa.
Kwa hiyo pale kuna kesi ya hawa watu wa katikati center backs wa Simba kulitafuta daraja na sio tena form. Sivyo?
Kwa hiyo sasa hapo ni kutokana na wako fair.
Kwa hiyo pale pako fair. Uwanja wa mazoezi ndo maabara ya mwalimu, atafanya experiment zake.
Utakwenda kuamua katika hizo nafasi.
Kushoto daraja alitengeneza Shabalala kwa muda mrefu. Kina Gadieli wakapelea, kina Mwambeleko alipelea, unamzungumza Asante Kwasi alipelea.
Noma kidogo alikuwa anakuja kama kukava hivi.
Yes, Nouma alikuwa anatengeneza daraja taratibu na ni kwa sababu ukanda huu alishacheza Saint Eloi Lupopo akiwa mbadala wa Shadrack Boka, wote wakiwa Saint Eloi Lupopo.
Okay.
Kwa hiyo this time unaona kwa Simba Mligo ameprove kwenye timu za mid table, kina Geita wake MC sijui na Mungo.
Namungo
Anapaswa kuprove kwenye timu ambazo kila siku watu wanataka point 3. Kila siku watu wanataka Champions League group stage.
na ile pressure pale juu kwenda kuibeba.
Unaielewa sijui. Na bahati mbaya ni kwamba Nabi Kamara na Mligo ambao wanatazamika kama mafubaki wa kushoto, plus Nangu ikitokea mwalimu akamhitaji kucheza pia kushoto, wataanza kuhukumiwa kwenye mambo haya, namna wanavyo handle pressure ya Simba kama timu kubwa, na namba 2 kile alichokifanya Shabalala ni mtihani kwao.
Ndio. Mawili. Okay.
Unajua kuna wakati position fulani unahukumiwa kwa sababu kuna mtu alifanya makubwa.
Kutokana na yule alikuwepo.
Ndio maana hata United leo hii klasi ya Beckham na Cristiano yuko kwenye jezi namba 7. Ukija ukafanya chini yao unaambiwa ile jezi irudishe store, tutakupa namba nyingine
Ndio. Irudishe ya. Kwa sababu wanasema kwamba unahukumiwa na kile ambacho kilichopita.
kilichopita. Kwa hiyo kwenye Simba kuna baadhi unaona wakianza si surprise, Kamara, Kapombe, waliobakia wote wako kwenye mchakato wa kulitafuta daraja na kusema ticha, namba yangu hii, mimi kukikucha tu asubuhi
Ya. Mchakato wa kutafuta daraja.
Nipe jezi yangu.
Nachukua.
mapema kabla misa ya kwanza haijaisha.
Sawa. Na nikwambie tu meneja wa habari na mawasiliano klabu ya Simba Ahmed Ali ameeleza namna ambavyo tiketi zinauzwa kuelekea siku ya Simba Day, siku ambayo ni mtoko wa wanasimba. Mbali na hilo, Ahmed Ali amesema Simba Day itakuwa tofauti, kwani burudani zitachelewa kuanza ili kuwapa nafasi ya wanasimba wanaochelewa kutoka kazini kuhudhuria katika tamasha hilo la Simba Day.
Tiketi zinaendelea kuuzwa na mwitikio ni mkubwa sana, na kuna ujumbe tungependa kuwafikishia hasa wateja wa Platinum ambao wengi pengine wanashindwa kununua tiketi zao kwa sababu ya Jumatano ni siku ya kazi na vitu kama hivyo. Kwa wateja wa Platinum, tumeandaa usafiri wa aina mbili. Usafiri wa kwanza wa kuwatoa hotelini kuwapeleka uwanjani utaondoka saa 7 mchana. Kwa wale ambao wako free siku hiyo ya Jumatano wataondoka saa 7 kwa usafiri huo wa Platinum. Lakini kwa wale ambao watakuwa shughuli zimewatingatinga, usafiri wa pili utaondoka hotelini saa 10 jioni kuelekea uwanjani. Kwa hiyo kwa wale ambao walikuwa wana sita sita, ratiba zimewakalia ugumu, tumeongeza tena muda wa watu kutoka hotelini kwenda uwanjani Kuwa ni saa 10 kamili, ambao tunaamini mtu atakuwa ameshamaliza shughuli zake na kila kitu, anapata nafasi ya kwenda uwanjani saa 10 kwa kutumia tiketi ya Platinum. Lakini kwa wale wengine ambao bado na wenyewe siku inawasumbua, tuwaambie tu kwamba burudani zitachelewa kuanza. Hatutaanza mapema sana saa 4 kama inavyokuwaga weekend. Burudani zitasogea kidogo muda wa kuanza ili kuwapa watu nafasi ya kutoka makazini na kuja uwanjani. Lakini mimi niwaambie jambo moja la msingi, wana Simba, haijalishi Simba Day iko siku gani, lakini ni wajibu na jukumu letu wana Simba kwenda kwa wingi uwanjani, kwa sababu hakuna tukio bora kwa mwana Simba kama tukio la Simba Day. Kwa hiyo mwana Simba, fanya unachoweza, tarehe 10 ya mwezi wa 9 uje Benjamin Mkapa, uje ungane na wana Simba wenzio.
Meneja wa habari na mawasiliano ya klabu ya Simba Ahmed Ally akizungumzia kuhusiana na kuongezwa muda kidogo ili kuwapa nafasi wale ambao watakuwa wanatoka makazini kuweza kuwa pamoja katika tamasha hilo la Simba Day, mtoko wa wana Simba, Septemba 10 Benjamin Mkapa. Simba wanazidi kuwa pamoja na watu wao
Kabisa. Yani Simba na Yanga kwenye hizi sherehe zao hizi wanajaribu sana kuwaleta karibu mashabiki wao.
kabisa.
Na unaona kila siku wana jambo jipya, kila siku wana jambo jipya. Vijana wa maafisa habari wanatimiza wajibu wao kwa kiwango kikubwa sana, yani kwa kiwango hatuwezi kubisha, yani wametimiza sana.
Wanapambana kwa kweli
Na uamuzi wa kusogeza muda kwa sababu ni siku ya kazi. Kwa hiyo wakati mwingine lazima ujali kuna watu wanafanya kazi, wanafanya shughuli ili kupata maisha.
Siku ya kazi ya.
Sisi wa Tanzania kila siku ukitoka ndo mzigo unakwenda mezani, mtaji wako.
Wanasema ndo mtaji wako.
Kwa hiyo nadhani ni jambo jema kusogeza muda kidogo na watu wakaenda wakapata burudani, kwa sababu burudani kubwa ni kuona wachezaji na mechi ikichezwa.
Wachezaji ya.
Kabisa.
Hizi mziki si nini inakuja tu kama sehemu ya tamasha kwa ajili ya kufanya watu wakaje ili wetu, kwa sababu wakati wa Tyson kulikuwa na mapambano mengi ya utangulizi, kwa sababu alikuwa na tabia yeye mkianza yeye dakika moja tu sekunde 5 kamaliza, watu wanakosa utamu.
Bonus hizo. Dakika raundi ya kwanza shughuli imemalizika.
Kwa hiyo wakati mwingine wanamwekea mapambano mengi. Kwa hiyo hizi ni utangulizi ili mashabiki watapokuja uwanja utakuwa full, wachezaji wanaanza kutambulishwa kuanzia saa 1 labda mechi inaanza kucheza saa 2.
Ndio. Saa 2.
Sio mbaya, na nadhani inakuwa jambo kubwa sana. Kwa hiyo kwa Simba na Ahmed Ally wamefanikiwa, na naamini kabisa tiketi zote watauza na watu wataenda kupata raha kuwaona wana Simba wakicheza dhidi ya Bandari.
Wamefanya kitu kizuri. Hayo ni kwa upande wa Simba Sports Club, lakini kwa upande wa Yanga wenyewe zindua hamasa kuelekea siku ya mwananchi Septemba 12 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Nyota wa timu hiyo wametoa neno kwa mashabiki wao, lakini tutakwenda kuangalia pia kuhusiana na yale ambayo wameyazungumza kuelekea katika siku hiyo ya Septemba 12 ambayo pia ni mtoko kwa wananchi. Hivyo wananchi katika kona zote za Tanzania kilele kinafanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Twende tukawasikie kile ambacho wamekizungumza kuelekea katika siku hiyo ya Septemba 12, siku ya wananchi.
Nilichotegemea kukiona ni wananchi wenyewe wakija wakiujaza uwanja na wakija kusherehekea siku yetu hiyo ya wananchi, lakini pia ni wao kuja kuiona timu yao. Kikubwa mimi nachoamini kutakuwa na burudani iliyokuwa bora, kwa sababu imekuwa hivyo, yani ishakuwa mtindo wananchi, siku yetu inakuwa ni siku ambayo inafaana, watu wanakuwa wengi, wasanii wanatoa burudani iliyokuwa bora na nzuri. Kwa hiyo hata kwa mwaka huu pia naamini itakuwa hivyo hivyo, na naamini wasanii watafanya performance iliyokuwa bora sana. Yani mimi kwangu kitu top kabisa performance, kwa sababu kuna wasanii ambao wanafanya balaa sana, wanafanya vizuri sana, akiwemo Fobi, akiwemo Mario, akiwemo Harmonize na wengine wengi wanafanya vizuri sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho napenda, na katika vitu ambavyo huwa navisubiria kwa hamu sana ni wakati huu wa burudani. Kwa hiyo na enjoy kuona, lakini pia yote kwa yote ni shangwe ambalo linafanywa na wananchi katika siku hiyo husika.
Ni tamasha kubwa. Ni tamasha ambalo nilikuwa naliona, sikuwahi kushiriki, lakini kwa safari hii naenda kushiriki. Kwa hiyo naamini safari hii pia wananchi watajitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanahudhuria katika tamasha hilo. Kwa hiyo na mimi nikiwa mchezaji mpya katika klabu, kwa hiyo kwangu mimi kikubwa nitafanya maandalizi mazuri kuhakikisha kwamba siku ya wananchi na mimi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu naweza kushiriki katika siku hiyo kubwa. Vipo vingi, lakini kimoja hapo ni kuona jinsi gani Watu wanakuwa wamependeza kwa sababu inakuwa kama ni siku kuu. Kwa hiyo unavyozungumzia wananchi, ina maana kila mwananchi anakuwepo siku hiyo kuhakikisha kwamba anafurahia timu yake, anaenda kuona timu yake, anaenda kuona wachezaji wapya. Kwa hiyo inakuwa ni siku kubwa, ni siku ambayo kila mwana Yanga anakuwepo katika tukio hilo. Kwa hiyo kwangu mimi kama mchezaji na ni mchezaji mpya katika timu, kwa hiyo nafurahi kwenda katika hiyo siku ya wananchi kwa mara ya kwanza. Wito wangu ni kwamba wananchi siku hiyo naamini watajitokeza kwa wingi kama vile ambavyo nilivyokuwa naona siku zote kwenye TV wanavyojitokeza kwa wingi, wana vibe, wanapendeza. Kwa hiyo naamini safari hii pia watajitokeza vile vile. Lakini pili, mimi kama mchezaji mpya wa timu na naomba mnipokee kuhakikisha kwamba tunasherehekea pamoja na tunaenda kuanza msimu mpya kwa pamoja.
Kwa upande wangu naizungumzia vizuri. Kwanza ni siku ya furaha kwa wanayanga wote. Na ni siku ambayo inakutanisha wachezaji ambao hawafahamu kuwaona wanacheza na sisi ambao wanatufahamu kutuona ambapo tunacheza. Kwa hiyo ni siku ambayo kwanza ni siku ya wananchi wote, tunakuja kufurahi, tunakuja kuenjoy kwa sababu kutakuwa na burudani mbalimbali. Kwa hiyo nawasihi wananchi wajitokeze kwa wingi uwanjani, waje waisapoti timu yao, waje wasapoti wachezaji ambao tupo katika timu yao, inshallah ili tuweze kufikia malengo ambayo tunaanza msimu wa 25-26. Mimi kiukweli wasanii ambao nawakubali wapo wengi. Yupo Marioo namkubali, yupo Harmonize namkubali, yupo mwanangu Dulla Makabila namkubali. Wasanii wengi. Kwao wasanii kiukweli watakaokuja nitawafurahia na tutacheza kwa pamoja.
Kwanza tutakuwa na mchezo mzuri kwanza, kwa sababu hili ni siku yetu ya sherehe. Kwa hiyo tunawaomba washabiki wetu waje kwa wingi, kwa sababu kuna kitu ambacho nataka tukionyeshe katika siku ya mechi.
Wachezaji wa Yanga wakizungumzia siku ya wananchi, amezungumza Dickson Job, Clement Mzize, Mudathir Yahya, lakini amezungumza Zimbwe Mohamed Hussein. Kuna neno ambalo amezungumza Mohamed Hussein, amesema naomba mnipokee. Kingamkono na Goldlisten. Amesema naomba mnipokee wanayanga, wananchi. Akizungumza Mohamed Hussein alikuwa Simba Sports kwa takriban miaka zaidi ya 14 15. Na ni kauli ya kiungwana kwa kweli ya kusema kwamba naombeni mnipokee, maana yake wafanye kazi wakiwa na mapenzi kama walivyo wachezaji ambao amewakuta pale Yanga Afrika. Na wengi wamezungumzia wasanii ambao wanaokubali. Kwa hiyo unaona wachezaji wenyewe hiyo siku ya mwananchi na wenyewe wanaona ni mtoko kwa upande wao, kwa sababu wanapenda zile ambazo zinaitwa na wasanii kutumbuiza pale katika uwanja.
Amsha amsha. Zile amsha amsha zile.
Kwa hiyo wanaenda kwenda kucheza, lakini na wao vile vile wanakwenda kuenjoy kwamba mtu anajua kabisa leo naenda kucheza mechi ya kirafiki ya kimataifa, lakini katika jukwaa pale kwenye stage kuna tumbuizo zile ya muziki. Na anasimama pale na amewataja hapo, amemention.
Na kwa sasa football na muziki huwezi kutenganisha. Yaani mastaa wa muziki wanahitaji pia football kuendelea kujitambulisha, na mastaa wa football wanahitaji muziki.
Football.
Kwa ndio maana sasa hivi kuna combination kali sana ya football na muziki.
Kali sana ya. Na ndio ukaribu ambao unazidi kujengeka. Haya maneno yanaakisi nini hasa kwa wachezaji wa Yanga kuelekea siku ya mwananchi?
Mimi nimpongeze Shabalala kwa sababu amekuwa mtu muungwana, kwa sababu anajua yeye ni Simba na amecheza Simba kwa muda mrefu na amekuwa na mchango mkubwa kwenye Simba, mafanikio ya Simba. Kwa hiyo wakati mwingine unapoenda kwa wananchi, watu wanaweza kuona wewe kama sio mwenzao fulani hivi. Unaona, kwa sababu yaani huyu mbona jezi mbona kama haijamkaa vile.
Ndio. Bwana.
Yani sio wa kwetu huyu, unaona?
Mbona kama haiwezekani hivi?
Yaani unakuwa mtoto wa kambo, mtoto wa kambo. Kwa wakati mwingine lazima ujue namna ya kujisogeza na kuambia mimi ni sehemu yenu. Haya ni maisha na mpira sasa hivi unajua watu zile vurugu za kina Figo walivyotoka Barcelona kwenda Madrid hawezi kuziona sasa hivi.
Ni sehemu yenu.
Kabisa.
Unaona kwa hiyo kina Kaseja walihama wakaenda Simba, wakaenda Yanga wakacheza, kina Mkude walihama wakaenda Yanga, Chama akahama Yanga, akatoka Simba kaenda Yanga.
Ndio.
Kwa hiyo ni maisha ya kawaida kwenye mpira sasa hivi ya utafutaji, na inaruhusu mpira wa siku hizi kwamba mtu anaweza kama kituo kimoja akaenda kituo kingine.
Ya utafutaji kwenda sehemu nyingine,
Cha msingi yeye kama mchezaji kubwa, pamoja na kuwaomba hivyo, na yeye akatimiza wajibu wake
Sure.
wajibu wake.
kwamba akaonyeshe kile alichokuwa anawaonyesha Simba na Yanga akawaonyesha, na kwa sababu pale Yanga pale kuna watu vile vile wapo. Unaona kuna Mwenda yuko pale na alikuwaga Simba lakini yuko Yanga.
Niko Yanga.
Pale kuna atakutana na ni Mayday Shota Kiboka yuko pale.
Shida.
Kwa hiyo akaonyesha ushindani, akawape Yanga Zile 100% alizokuwa anawapa
Sure.
100.
Simba akawapa Yanga. Nadhani baada ya hapo kila mtu atampongeza, atakuwa pamoja naye.
Na mambo yataenda. Na unajua msimu uliopita mfano Chama alikuwepo pale. Alikuwepo Jonas Mkude.
Mkude, yes.
Aha, tunamzungumzia Israel Patrick Mwenda.
Nenda, yes.
Lakini kuna wakati pia Jean Baleke alikuwepo.
Alienda.
Kwa hiyo unapokuta wenzako ambao mlikuwa nao kwenye safari ndefu ya mafanikio kwenye timu nyingine, afu mnakutana huko kidogo, kuna kale ka ugeni kanakuwa kanaondoka.
Ndoka, yes.
Tunakupokea bwana Kingamkono, karibu sana bwana, mnapeana lakini anakwenda anakutana na Israel Patrick Mwenda, wengine wakiwa hawapo tena.
Kabisa. Nenda, yes. Hapo, yes.
Ile kidogo na kama itashusha pressure yake, si ndio?
Kabisa.
Goldlisten
Lakini pia si unajua kuna wachezaji wa timu ya taifa ambaye anakuwa nao sana camp mara kwa mara.
anakuwa nao, yes.
Na juzi tu alikuwa nao Chani. Ana kundi kubwa la watu ambao ameishi nao kwenye camp ya national team.
Chania
Ana Jobu, Baka, Mudathiri, Mzize, si ndio?
Baka, Mzize, yes.
Shehan, wote walikuwa kwenye kikosi kile cha timu ya taifa. Lakini Kingamkono amezungumza pointi kubwa kubwa sana duniani. Yaani ni pointi ambayo kwa wanasoka wanaohama kwenye vilabu watani wa jadi huwa inazungumza kwa kirefu kuliko maneno ya mdomo. Yaani kile alichozungumza Shabalala kupokelewa pale bado haitoshi. Kuna wahafidhina wale maconservative bado hawaamini. Unawaaminisha vipi pale kwenye uwanja wa kuchezea? Yaani siku zote kile utakachotoa asilimia zile 100 alizozungumza Andrew hapa ndio huwa maneno pekee ambayo unaweza ukazungumza nao. Yaani wewe unaweza ukatembea hata na bendera ya Yanga ukajifanya unakunywa maji ya bendera, kama uproduce pale ndani ya kiwanja is nothing.
Watu hawawezi kukuelewa.
Kwa hiyo ndio maana hata transfer kubwa za wachezaji ambao huwa wanahama kwenye vilabu mahasimu ama watani wa jadi washindani kweli, yani watakujaji wewe ni wa kwetu kwa kile ulichokuwa unakitoa kule. Yani huwezi ukatoka AC Milan unaenda Inter Milan alafu ulichokuwa unatoa AC Milan haiwezekani.
Utoe kule Inter Milan, watu hawawezi kukuelewa. Sawa, na wakati huo mashabiki wa Yanga Sports Club mkoani Iringa wamesema wana shauku kubwa ya kuwaona wachezaji wao kwenye kilele cha wiki ya mwananchi ili kupata ari mpya ya kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC kwa mara ya tano mfululizo sambamba na kufanya vyema kwenye michuano ya kimataifa. Muhammad Nyaulingo kutoka kule Iringa ametuandalia taarifa ifuatayo.
Hapa ni katika eneo la soko kuu mkoani Iringa, eneo ambalo lina watu mchanganyiko, wako wanaoingia kununua bidhaa mbalimbali, lakini wako wanaouza nje. Hapa ni eneo kwa ajili ya matunda, lakini ndani ni eneo kwa ajili ya vyakula. Hapa ukiachilia mbali shughuli za kila siku, lakini kama wanavyofahamu Watanzania wengi wanapenda soka. Na hapa nimewafuata mashabiki wa Yanga Sports Club kubwa zaidi kuzungumza nao kutaka kufahamu kuelekea kilele cha wiki ya wananchi, je, ni yapi hasa matarajio yao, lakini wengi zaidi wakiwa na shauku kubwa ya kuona wachezaji wao wapya ambao wamesajiliwa msimu huu, lakini kubwa zaidi wakizungumzia pengo la kiungo wao Khalid Aucho. Je, aliyopo ataweza kuziba pengo lake ama itakuwaje?
Siku ya Mwananchi tuone vifaa, tutoe tathmini yetu, kwa sababu walienda Rwanda kule tumewaona, lakini bado tuna wasiwasi. Kama mimi nikiwa kama mdau, wasiwasi kwenye idara ya mtu mmoja ameondoka pale anaitwa Aucho, bado nina wasiwasi idara hiyo. Amekuja mwingine lakini bado sijaona kama ni kweli kwa yule mwamba aliondoka. Hapo ndio wasiwasi wangu.
Vyuma gani unatamani kuviona siku hiyo?
Mfano Doumbia, kuna mwingine anaitwa Sana nani Koma, ni ndio wachezaji nawategemea kwamba niwaone, kwa sababu siwezi kumuongelea Pacome kwa sababu Pacome ndio anafahamika.
Kilele cha wiki ya wananchi, mimi natarajia kuiona timu yangu katika utambulisho wa wachezaji ambao wameingia. Ni kitu ambacho natarajia kwamba timu itafanya vizuri.
Ni wachezaji gani ambao unatamani siku hiyo kuwaona, una kimuemue?
Yuko Ekua, Doumbia, wapo wachezaji wapo kibao wazuri.
Kuhusu usajili, wananchi wanasema nini?
Timu imesajili wachezaji wa kiwango kikubwa na cha kimataifa na natarajia watatusaidia Young Africa na tutafika mbali katika michuano ya kimataifa. Hiyo ni 100% kwa kikosi tulicho nacho msimu huu, ingawa kuna jembe moja limeondoka ambayo ameachwa labda kutokana na Tatizo lililokuwepo Khalid Aucho, lakini kwa kikosi ambacho kipo na hakika kabisa tuna uwezo mkubwa kabisa wa kutetea taji na kufika mbali katika michuano ya kimataifa.
Yangu ni imara sana na imeendelea kuimarika tena. Yaani hivi ushawahi kumuona mtu bora alafu anaendelea kujiimarisha? Sasa ndio Yanga. Yaani Yanga imara alafu inaendelea kuwa imara. Yaani ule imara ule wa miaka 4 mfululizo sasa umeimarika maradufu. Sisi watu wa Iringa wanatujua, hata Dar es Salaam wenyewe wanajua lazima zitoke kosa zaidi ya mbili. Kwa sababu Mafinga zinatoka hapa mjini zinatoka, umeona? Kwa hiyo mimi naomba tu wananchi tuende Dar es Salaam tukajaze uwanja. Yaani uwanja uende ukajae, ukafurike. Yaani kupita miaka yote mwaka huu uwanja ukafurike, sio ukajae, ukafurike. Mkapa ikatapike.
Mashabiki wa Yanga hawawezi kuongea pasi na kumgusa mtani wao, kadhalika ilivyo kwa mashabiki wa Simba Sports Club. Hapa wakatoa tambo zao kuelekea mchezo wao ambao utawakutanisha Simba na Yanga.
Pati picha hiyo wiki ya wananchi tunapokutana na huyo mtani wetu, alafu tunapokutana hiyo tarehe 16 na huyo mnyama, ajiandae. Ajiandae tena. Sisi kama kawaida mara 10 mfululizo tushawaambia. Mara 10 mfululizo. Ni kichapo tu, yani ni kichapo tu.
Mtani wenu anakaa tena?
Lazima akae. Atatokea wapi sasa? Atatokea wapi kwa mfano? Na tumeshawaambia slogani yetu mwaka huu tunapiga kichwani tu. Yaani sisi ni kugonga nyundo kichwani tu mpaka mtu afe. Ni kichwani tu, ni kugonga nyundo kichwani tu. Hatugongi si kwenye miguu. Unajua tuko tunagonga huku tunawachia achia, lakini mwaka huu ni kichwani tu tunagonga. Tunagonga kichwani tu mtu chali. Kwa hiyo nina imani nao. Wiki ya mwananchi nitawaona wameimarika zaidi, manake wamepata maandalizi marefu kidogo. Kuanzia ile mechi walivyocheza Rwanda, wamerudi wamejiandaa vizuri pale Africa Town, pale Kigamboni. Kwa hiyo najua saa hizi wameimarika vizuri sasa. Saa hizi wako vizuri zaidi.
Hakuna shida. Mnyama najua amekamia sana, lakini ni soka itachezwa. Soka itachezwa kwa sababu si wenyewe tuna wale jamaa tumewafunga miaka mingi. Kwa hiyo lazima wataingia na tepu ya kukamia sana. Tunalielewa hilo.
Cha kufanya ni kuendelea kulipia kisimbuzi chako ili kuhakikisha basi usipitwe na uhondo huu. Kutoka hapa mkoani Iringa, mimi naitwa Muhammad Nyaulingo na hii ni Viwanjani.
Naam, ni mashabiki wa Yanga mkoani Iringa wenyewe wanasisitiza wanapiga tu kichwani, na unaona jinsi ambavyo wamekuwa na shauku na ile hamasa kubwa, lakini ari ya kuwaona wachezaji wao na hatimaye kuona kikosi chao kuelekea katika msimu wa 25-26. Na ndivyo ambavyo football imekuwa na furaha yake. Siku zote michezo ni upendo, lakini afya na amani ndani yake na furaha. Unaona mashabiki wa wananchi wakiwa na furaha pale Iringa. Afisa habari wa TFF Clifford Ndimbo amezitaka timu za ligi kuu ya NBC kuhakikisha zinakamilisha usajili wa wachezaji mapema, kwani siku zimebaki chache dirisha la usajili kufungwa. Dirisha la usajili kwa timu za ligi kuu ya NBC na madaraja ya chini linatarajiwa kufungwa Septemba 7 usiku.
Zimebaki takriban siku 4 hivi kufungwa kwa dirisha la usajili, kwa maana ya dirisha kubwa ambalo linafungwa Septemba 7. Kwa hiyo tunaendelea kuzikumbusha klabu za ligi kuu ya NBC, lakini pia vile vile NBC Championship, First League pamoja na ligi kuu ya wanawake kufanya usajili kwa wakati. Zipo timu ambazo bado hazijaanza usajili wa mchezaji hata mmoja. Tunaendelea kuwakumbusha kwamba hakutakuwa na muda wa ziada baada ya dirisha kufungwa. Kwa hiyo ni vyema wakatumia muda huu ambao umesalia wa hizi siku chache kuweza kufanya huo usajili, lakini pia pamoja na kukamilisha kila ambacho kinatakiwa. Tunafahamu kwamba kwa upande wa wachezaji wa nje tayari dirisha la ITC lilishafungwa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kwa sasa klabu haiwezi kumsajili mchezaji kutoka nje kama haikuomba ITC, lakini kama tayari walishaomba, maana yake ni kwamba anaweza kuendelea kufanya huo usajili kwa sababu tarehe 7 ndio dirisha kiujumla linafungwa. Lakini pia unaweza kumuhamisha mchezaji wa kimataifa ambaye yuko ndani ya Tanzania, kwa maana ya kwamba tayari ITC yake iko Tanzania, pengine alicheza timu ya hapa Tanzania, unataka kumhamisha kwenda kwenye klabu nyingine, maana yake ni kwamba hilo linawezekana kwa sababu ITC yake inakuwa tayari iko hapa Tanzania. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo klabu zinatakiwa kuzingatia, lakini pia wazingatie viambatanisho ambavyo vimebainishwa ambavyo vinatakiwa wakati wanafanya huo usajili. Kwa hiyo hizi siku chache zilizobaki basi waweze kufanya kila kile ambacho kinatakiwa.
Naam, Clifford Mario Ndimbo akizungumzia kuhusiana na usajili, lakini amezikumbusha timu ambazo mara nyingi zimekuwa zikipitia kwenye changamoto, muda unakuwa umemalizika lakini hawajakamilisha usajili. Tumeziona baadhi ya timu ligi kuu ikianza ligi kuu, kuna wachezaji wengine wanakosa vibali, muda unakuwa umepita na mambo ya namna hiyo. Kwa hiyo ni busara ambayo imetumika kuwakumbusha mapema Goldlisten, timu zikamilishe usajili.
Yes.
Septemba 7 usiku sio mbali.
Yeah, of course. Na unajua inaweza kuwa mashabiki wengi wa mpira wasielewe hii maana ya usajili. Hasa mbona watu wameshatambulishwa? Mbona tukiingia kwenye peji timu zote zimeshatambulisha vikosi?
Tayari wameshamtambulisha
Mbona wanafanya mazoezi? Mbona wengine wameshaanza hadi mashindano kama haya ya pre-season? Usajili unaozungumzwa ni ule wa kuingizwa kwenye system ya kutambulika kabisa. TFF, ambao TFF kumbuka ndio mwanachama wa CAF pamoja na FIFA. Ndio maana sasa hivi ukiingiza detail ya mchezaji yoyote wa ligi yetu unaikuta kwenye mtandao, kwa sababu lazima iunganishwe moja kwa moja kwenye system isome. Kwa hiyo nafikiri ni kitu cha muhimu kwa sababu ndio kinatengeneza ile tunasema eligibility, yani kuwa na tunasema kukubalika kuweza kushiriki kwenye ligi husika kwa details kamili. Na ndio maana kwa mataifa yaliyopiga hatua, na nafikiri hata kwa ligi yetu ilipofikia, lazima iwe sheria usajili uambatane pia na vipimo vya afya. Yaani pamoja na kuwa mchezaji tu amesajiliwa, lakini na historia yake ya kiafya iingie moja kwa moja. Ndio maana mataifa wenzetu usajili haukamiliki mpaka vipimo vya afya vitimie.
Vya afya viende sambamba.
Na vipimo vya afya havifanyiki tu eti mchezaji ametoka timu A kwenda B ndo anaenda kufanyia vipimo vya afya. Kila msimu group unaloanza nalo msimu lazima upeleke details zote za kiafya.
Ndio zako.
Yaani kwenye ligi inajulikana kabisa huyu kwa tatizo aliyokuwa nalo, mechi ikichezwa ukanda fulani wenye hali ya hewa fulani, tunajiandaa kudili na outcome itakayotokea. Ndio maana wenzetu wampige hatua kwenye eneo hilo
Okay. Wanakuwa wanajua wachezaji wao mmoja baada ya mwingine.
kabisa.
Lakini kwenye timu 16 za ligi kuu ya NBC na timu mbili tu ambazo naambiwa hazijakamilisha usajili huu. Coastal Union, Fountain Gate.
Unajua nacheka, yani sio kwa mazuri. Wakati mwingine mtu inabidi ucheke kuficha aibu ambayo ipo. Unajua kwenye dunia ya sasa utegemee timu ambayo ina katibu, ina mwenyekiti, ina afisa habari, ina uongozi mzima uliotimia.
Umetimia.
Alafu mpaka leo wakumbushwe kwamba hamjasajili. Sasa nyinyi mnaendaje kucheza ligi? Upoje kwenye hiyo ligi? Nafasi yako msimu mzima umemaliza, umebaki kwenye ligi haujashuka. Hata kama umeshuka huko ligi daraja kwanza. Kanuni moja, kanuni ya msingi, ili ucheze ligi lazima wachezaji wako wawe wamesajiliwa Sasa leo siku 5 zimebaki wewe hujapeleka usajili.
Ni kukamilisha kabisa.
Wewe unataka kucheza ligi? Huo si ndio moja ya njia tayari kujiwekea mwenyewe kushuka daraja. Angekuwa rafiki yangu Rashidi hapa angesema hao jamaa kama Coastal Union, hata nilivyowaona jana juzi walivyocheza mechi yao wakapigwa goli 3 na yaani unaona wana kazi ya kufanya.
Na Dodoma.
Kauli ya Rashidi inaweza ikatimia.
Okay.
Yaani naona kabisa wana kazi ya kufanya. Kama hawajafanya jitihada katika hizi siku zao, kama usajili wenyewe mpaka leo hawajakamilisha, wataendaje kucheza ligi namna hii? Timu namna hii inaendaje kucheza ligi?
Sasa bado siku 3.
Yaani timu kongwe, bingwa mwaka 88, yaani katika mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara Coastal Union yupo.
Alafu ni timu kongwe kwenye ligi. Wapo.
Leo uongozi wao unashindwa kupeleka usajili mpaka siku ya mwisho wanakumbushwa na afisa habari wa TFF. Wakati mwingine afisa habari angenyamaza tukaacha. Muda ukifika basi wanaondoka, tunacheza na timu 15 zilizobaki. Kwa sababu ili kuweka standard. Unajua wakati mwingine tumekuwa wapole sana kwenye hivi vitu.
Yeah.
Yaani kila siku, kila msimu wanakumbushwa, kila msimu.
Tunakumbushana.
Yaani leo
Na ukiona mpaka wamekumbusha hivyo ushaona kuna
hatari ya kwamba watu wanaweza wasilete usajili. Je, hao wamekamilisha nini?
wase, yes.
Ile system yao wameenda kujaza, kwa sababu kuna yule kiongozi wao, katibu mkuu wa timu, anapewa jinsi ya kujaza, wanafundishwa kila msimu, wanafundishwa namna kusajili kwenye online.
Ndio.
Kwa hiyo naamini kabisa kama uongozi upo muda mrefu, majina ya wachezaji 25 umeshindwa kuyaingiza siku zote hizi mpaka unasubiri leo ukumbushwe.
Majina ya wachezaji 25.
Unaona kuna tatizo. Hata kama bado hawajamalizana na wachezaji, lakini wao wanapaswa kuwa tayari wanajua kama hawa wachezaji wanaenda, tunasajili wachezaji 10, wachezaji 15, msimu umeisha, wachezaji wetu labda, unajua tuna usajili sisi wa msimu mmoja mmoja.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo msimu ukiisha timu nzima inakuwa haipo. Kwa hiyo yote imeondoka.
Kama ile timu nyingine 90%,
Yeah.
Kwa hiyo unaanza kusajili upya.
alafu wameleta 90%. Tena wale ndio walikuwa na kazi kubwa, lakini wamefanikisha, wale wako vizuri, wako smart.
Wamefanikisha kabisa. Kwa hiyo nadhani viongozi wa klabu bwana waache kuitendea hivi ligi kuu, kwa sababu ligi yetu imepiga hatua kubwa sana.
I say.
Ligi namba 4 kwa ubora Afrika.
Ndio.
Naamini viongozi na wenyewe wabidi wawe na weledi wa kiwango cha juu kuhakikisha vitu kama hivi vidogo vidogo visiwe, kwani ni mambo ya aibu kumuona afisa habari anatangaza kuna timu haijasajili leo siku 4 kabla ya dirisha kufungwa.
Bina bado siku 3.
Siku 3. Sasa inakuwaje hiyo timu?
Sawa. Na mashabiki na wapenzi wa Azam FC mkoani Iringa wenyewe wameishukuru timu ya mauzo na masoko kwa kuwapelekea bidhaa za timu hiyo ikiwemo jezi, huku wakiomba kufunguliwa kwa tawi. Lakini afisa mauzo wa Azam FC Venoke Mkisi amesema mwitikio kwa mashabiki mkoani humo ni umekuwa mkubwa, huku kesho wakitarajia kuwafikia wananchi wa Mafinga.
Sisi idara ya masoko ni tuna kampeni ya kuwasambazia jezi zetu bora za Azam FC pia na kadi bora za mashabiki wa Azam FC. Leo tulikuwa Iringa mjini hapa na viunga vyake, tumeweza kuwasajili mashabiki wa Azam FC pia na kuwasambazia jezi zetu bora kabisa. Haitoishia hapa Iringa bali tutaenda mpaka Mafinga, Njombe na Mbeya. Tutaenda Mbeya kwa ajili ya kuwasajili mashabiki na kuwapa jezi bora za Azam FC. Kesho tutakuwa Mafinga. Leo tulikuwa hapa Iringa, kesho tutakuwa Mafinga, Njombe, kesho kutwa tutakuwa Tunduma, tunazindua tawi letu bora kabisa la Azam FC, huku tarehe 6 tukiwa Mbeya mjini pale soko 4 kwa ajili ya mechi yetu ya friend mechi kati ya Mbeya City dhidi ya Azam FC. Pia tutakuwa tuna supply jezi zetu bora za Azam FC pia na kadi zetu bora kabisa za Azam FC.
Mapokeo pengine kwa Wanairinga wenyewe mmeyaonaje, yakoje kwa ujumla wake?
Ya tunashukuru Mungu, Wanairinga wamejitokeza kwa wingi kuja kujipatia mtoko wa taifa na kujipatia kadi zetu bora za mashabiki. Ya nawaambia mashabiki wa Azam FC wajitokeze kwa wingi kuunga mkono jezi zetu bora kabisa, pia na kujiandikisha kadi zetu za mashabiki. Jezi zetu ni bei nafuu, ni bei nafuu, waje wajipatie. Na pia kadi zetu zipo aina tatu. Ya kwanza ni ya silver ambayo ni kwa shilingi 5,000. Ya pili ni gold ambayo ni shilingi 25, na ya mwisho ni platinum ambayo ni ya shilingi 50,000.
Nilikuwa na shauku kubwa ya kupata kadi ya ushabiki wa Azam FC kwa sababu sisi sio timu ya wanachama, ni timu ya mashabiki. Of course ni timu ambayo inamilikiwa na mtu mmoja. Of course sisi mashabiki tupo kwa ajili ya kuisupport timu. Leo nimetimiza adhima yangu ya kuipata kadi ya Azam FC na nimeipata hii hapa. Of course kwangu mimi nimefurahi. Nimefurahi kukutana na idara ya masoko, nimeziona bidhaa za Azam FC kwa maana ya jezi za msimu huu. Ni mtoko kwa kweli. Nimefurahishwa. Iringa sisi tumeshaona kile ambacho Azam FC kwa maana ya bidhaa zetu namna ambavyo zimezalishwa kwa material ya hali ya juu kwa maana ya uimara wa jezi yenyewe. Hali kadhalika kitu kingine na washauri watu wa Mafinga ambapo kesho idara ya masoko itakuwepo hapo. Hali kadhalika eneo la Makambako kwa maana ya wanapita eneo hilo pia, na mwishowe Mbeya pia ambalo ni eneo adhimu ambalo watu watajipatia bidhaa adhimu za Azam FC. Wasisahau pia kuwa shabiki pekee haitoshi, ila kuwa na kadi ni sehemu pia kutambia vijiweni, sehemu yoyote unatamba kuwa ni shabiki wa Azam FC ukiwa na kadi mkononi kama ambavyo mimi Enoch Peramiho nimejipatia leo.
Naam, ni masoko, naamini afisa masoko wa Azam Venus Mkisi akizungumzia jinsi ambavyo mashabiki pale mkoani Iringa walivyofurahia bidhaa za Azam FC, lakini pia wakiahidi wakisogea zaidi kutoka Mafinga na kuelekea katika maeneo ya jirani na kupeleka bidhaa zile za Azam FC ikiwa ni pamoja na jezi ambazo amesisitiza ubora, lakini pia bei ni nafuu kabisa. Hivyo Wanairinga na maeneo ya jirani Mafinga, Makambako, Mufindi kule watapata bidhaa hizo za Azam FC. Wakati michuano ya Tanzanite Pre-Season International Tournament ikiwa inaendelea katika uwanja ule wa Tanzanite kwa pale Babati Manyara, JKU yenyewe imepoteza mabao 2-1 dhidi ya City Abuja katika mashindano haya ambayo imekuwa na hamasa kubwa yanayoendelea katika uwanja wa Tanzanite kwa pale Babati. Baada ya kukamilika kwa mchezo huo, wachezaji wa JKU walizungumza, Yakub Amur pamoja na Abdul Halim Masud.
Mambo yakienda vizuri, tutakwenda kuwasikia wachezaji hao wa JKU kile ambacho wamekizungumza baada ya mchezo huo ambako JKU walipoteza mabao 2-1 dhidi ya City Abuja. Ni mashindano ambayo yameendelea kuwa na hamasa siku hadi siku. Goldlisten,
Absolutely fantastic.
Yes.
wakazi wa Manyara, lakini maeneo ya jirani tunazungumzia mikoa ya Dodoma, Singida, lakini pia Arusha na wilaya zake wamekuwa wakienjoy pale Tanzania kwa raha.
Kabisa. Ya kabisa, na ukiacha tu kwamba ni furaha ya mashabiki kuona games zinachezwa, lakini lazima ujiulize hizi timu zingepata mechi za ushindani zipi za kujiandaa na msimu. Sababu kwenye pre-season timu ambazo zimekamilika kwenye msuli wa kifedha walau zitapata nafasi ya kusafiri nje ya nchi, zitakwenda kukutana na competition ngumu.
Ndio.
Yanga, Azam tu umewaona juzi tu walikuwa Rwanda hapa. Simba walikuwa Misri, walipata games za kirafiki za muhimu sana kwenye kikosi, sio? Sasa ukiangalia timu ambazo zina msuli wa kifedha wa wastani ama mdogo, unapata games na timu ambazo zinatoka nje ya ligi yako. Kwa mfano timu zinatoka Zanzibar, sio? Kuna timu zinatoka nje ya Tanzania, sio?
Yes. Kenya.
Kenya, sijui na kadhalika. Utaona at least unaipata testi ya kuelekea kwenye msimu wa mashindano. Whether utakuwa na mashindano ya kimataifa ama huna, lakini eneo la pre-season wanavyosema linagawanyika kwenye vipengele vinne.
Ndio.
Watasema utaandaa fitness ya wachezaji, ndio ya mwanzo kabisa. Utatengeneza mifumo ya kiufundi ndani ya kiwanja, utacheza mechi zako za ndani ya kitimu, kwa maana zile za wenyewe kwa wenyewe intra, alafu itakuja mechi za kiushindani dhidi ya timu zingine.
Ndio.
Kwa hiyo timu nyingi sasa hivi ziko kwenye phase ya mwisho ama hatua ya mwisho kabla ya msimu ya kucheza game za kirafiki za kutengeneza ushindani na kuona sasa tactics za mwalimu zinafanya kazi kwa kiwango gani. Kwa hiyo kwa mashindano mfano kama haya ya Karatu nafikiri yanaziandaa timu kwenye level nzuri sana ya kujiona udhaifu pamoja na uimara wao uko wapi. Maanake walimu wengi wanapenda sana kuonyeshwa madhaifu ili warudi tena kwenye maabara kuweza kutibu baadhi ya vitu. Ikitokea unacheza na timu tu za uzani wako ama uzani wa chini yako, unajiona kama vitu vyote umevimaliza kwenye pre-season. Unaweza ukaenda kwenye ligi wakakusurprise ukaanza kuona magepo, lakini ukianza kuonyeshwa magepo kwenye pre-season ni rahisi zaidi kuanza msimu ukiwa unajua kabisa okay, inawezekana msimu huu nitaenda nikawa na tatizo kubwa la kujilinda, sio?
Ndio.
Kwa mfano Fountain wako kwenye haya mashindano, lazima wafahamu kwamba msimu uliopita ndiyo timu ya pili ambayo ilikuwa imeruhusu mabao mengi baada ya Ken Gold mabao 62, wao mabao 58.
Yeah.
Kwa hiyo je, pre-season imewasaidia wao kuanza kuona tumetibu tatizo letu la msimu uliopita kwa kiwango gani, sivyo?
Imewasaidia kiasi gani?
Kwa hiyo hapo ndipo ambapo huwa tunazungumza faida ya pre-season. Sasa ukiipata pre-season tu ya kuomba mechi za kirafiki, kuna wakati kocha mwingine anasema haitoshi, lakini ukipata pre-season ya staili kama hii ya tournament, watu wanakimbia muda wote, wanataka tu matokeo, maanake unapelekwa kwenye marathon ya ligi mapema kabla hata ligi haijaanza.
Haitoshi. Yeah. Mapema kabla haijaanza.
Kwa hiyo unaanza kufikia mashimo yale ambayo unayaona kwenye michuano.
Okay. Sawa. Na katika mwendelezo wa mashindano hayo hayo ya Tanzanite Pre-Season International Tournament, michezo miwili itapigwa, ambapo mchezo wa mapema utakutanisha Bandari FC wenyewe wakimenyana na Fountain Gate majira ya saa 7 kamili za mchana. Wagosi wa Kaya Coastal Union wao watashuka dimbani saa 10 alasiri kucheza na Tanzania Prisons. Kuelekea katika michezo hiyo, ama kocha wa Coastal Union Ali Mohamed pamoja na msaidizi wa Tanzania Prisons Shaban Mtupa wamezungumzia maandalizi yao katika mchezo wao huo wa leo.
Tunatumia kama theme ya mashindano yenyewe pre-season tournament. Tunatayarisha timu yetu kwa ajili ya ligi. Sasa tunajaribu nafasi tofauti kwa wachezaji ambao tuliokuwa nao. Unajua Coastal tuna wachezaji wapya kwa 60%. Kwa hiyo tunajaribu kutafuta first 11 yetu ama watu 20 ambao watashiriki kwenye ligi kuu. Kwa sisi tuna plani zetu, hatuwezi kutoka nje ya utaratibu wetu ambao tumeweka. Lakini tutaenda kucheza mpira na tutapata ushindi, hatuna wasiwasi.
Kesho tuna mchezo dhidi ya Coastal Union, na kama nilivyokuambia hapo awali, imekuwa ni fursa tena nyingine nzuri kwa upande wetu kuona real picture ya timu yetu kabla ya kuanza mashindano ya ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo kwetu sisi imekuwa ni jambo jema kuona kwamba tunawapa nafasi wachezaji wote Na hapo ndo tutajua namna ya kuanza kwenye mashindano yetu ya ligi kuu ya Tanzania. Kwa ujumla tumefanya maandalizi yetu ya mwisho leo asubuhi chini ya mwalimu wetu mkuu Mwalimu Zedekia Otieno, na vijana wote wako tayari, wako timamu kwa ajili ya mchezo wa kesho dhidi ya Coastal Union, tukiamini kabisa kwamba utakuwa mchezo mzuri kwa pande zote mbili.
Na hayo yakiwa yameendelea katika michuano hiyo ya Kwara pale Babati, makocha wakiwa wanaweka vizuri silaha zao, lakini yote ni kutafuta muunganiko, kama kocha alitangulia kuzungumza kwamba 60% ya wachezaji ni wageni, hivyo wanatafuta ile testi ambayo watakwenda kuanza nayo katika ligi kuu ya NBC. Hayo ndio yakiendelea katika michuano hiyo, lakini ni kuambie tu kwa upande wa Azam FC wenyewe wanaendelea na maandalizi ya msimu mpya katika dimba la Chamazi Complex. Na wanalambalamba hawa ambao wako chini ya kocha Ibenge wana jukumu la kuhakikisha wanashinda mataji watakayoshiriki msimu huu wa 25-26. Kipa wa klabu hiyo Aishi Manula anaendelea na maandalizi kabambe ili kurejesha ubora wake huku akijiandaa kushindana na namba moja Issa Fofana, kipa aliyesajiliwa na Azam FC kutoka Al Hilal Omdurman ya Sudan. Kumbukwe Azam FC wanatarajia kusafiri kwenda Mbeya kwa ajili ya mechi ya kirafiki dhidi ya Mbeya City katika siku ile ya Mbeya City Day Septemba 6 katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine pale jijini Mbeya. Azam nako pale kwenye ile milingoti mitatu, Fofana, Aishi Manula
Manula na Foba.
Hatari.
na Zuberi Foba,
Kijana.
kichwa kinauma hapo,
Kichwa kinauma.
Kabisa kabisa, ni kuna ushindani kwenye hiyo nafasi.
lakini nahisi kama Ibenge ataenda na Fofana
Yeah.
Kwa sababu ametoka naye Al Hilal, kwa hiyo tunaamini itakuwa hivyo, lakini Aishi anajua kuishi na makipa bora wenye ushindani.
Al Hilal kwenye ushindani.
Kama akiwa kwenye kiwango chake bora, akiwa hana matatizo, nadhani nani Ibenge atakuwa na kazi ngumu, hasa kocha ama kipa, kwa sababu naamini Aishi ana uzoefu wa kutosha na anaijua Azam pale nyumbani kwake, ni mfalme pale.
Kocha wa makipa.
Kwa hiyo ana ushawishi wa kila namna kwenye soka la Tanzania. Amekuwa bora na amepata mafanikio makubwa sana na Simba, timu ya taifa. Kwa hiyo bado nampa nafasi Aishi ya kuendelea kumshawishi kocha, pamoja na kwamba ndo anakuja pale, kwa sababu Ibenge Fofana ni mpya, Foba kijana, hawezi kuwasumbua.
Na Ibenge anamfahamu vizuri
Kwa hiyo pale kuna vita Ibenge, kwa sababu anaamini katika Fofana alifanya naye kazi.
Fofana.
Umeona, ndio maana huyu nafanya naye namjua,
Achana mbali yule ambaye anamfuatilia, alafu na yule ambaye amefanya naye kazi.
anafanya naye kazi. Alafu kuna huyu hapa. Kwa hiyo sasa hapa kutakuwa nani anatekeleza majukumu yake vizuri uwanjani. Naamini kabisa Aishi msimu huu atakuwa na nafasi ya kucheza na huenda akatusaidia kwenye AFCON Desemba.
Yeah, in December, eh?
Na uzuri unajua Ibenge kamuona Manula katika nyakati zake zote ngumu.
Okay. Amemuona.
Alipokuja na AS Vita hapa Ibenge,
Alikuwepo Manula langoni.
Kipa Manula.
goli ulilotangaza wewe ile la Chama. Chama baba. Manula ndo alikuwa golini.
Ibenge yupo kwenye bench.
Vita anakula 2-1.
Yeah.
Akaja tena Ibenge akachukua chuma 4-1 hapa kwa Simba.
Yeah.
Msimu wa Didier Gomes da Rosa. Ameenda Berkane amechukua ubingwa wa shirikisho, alicheza na Simba tu ya makundi.
Na Simba.
Ile kundi lilikuwa la Berkane, ilikuwa lina ASEC Mimosas na Jenda Maria ya kina Victorien Adebayor.
Walienda sare.
Yes.
Ile ASEC ya kina Aziz Ki.
Lakini Aziz Ki, yes.
Ibenge alikuwa na Berkane hapa walifungwa 1-0.
Na Simba.
Walifungwa yes moja na Simba walifungwa moja.
Berkane walifungwa. Sio?
Akashinda kule kwake.
Kule wakashinda 2-0. Goli moja alifunga mtu mmoja anaitwa Adama Ba. Faulu moja ya mbali hivi. Kwa hiyo Ibenge anamfahamu Aishi Manula nje ndani kwa sababu kakutana naye kila nyakati.
Katika kila nyakati ya.
Yes.
Hapo ndo makocha wakati mwingine vichwa vinauma, walinda milango bora wanakutana nao. Na kwa upande wa Mtibwa Sugar wenyewe wameendelea na mazoezi yao katika uwanja wa Manungu Complex. Afisa habari wa timu hiyo Tobias Liganambwike Kifaru akitamba kuwa watawapa furaha mashabiki wao kutokana na ubora wa kikosi chao baada ya kurejea katika ligi kuu ya NBC. Mtibwa Sugar imesisitiza haitaki tena kurudia makosa ya misimu mingine iliyopita, jambo ambalo lilipelekea kushuka daraja katika msimu wa 23-24. Tukamsikilize Tobias Kifaru, mwamba kabisa huyu kutoka kwenye mashamba ya miwa.
Niseme tu kwamba klabu ya soka ya Mtibwa baada ya kumaliza ziara ambayo tuliifanya msimu uliopita kwenye ligi ya Championship, na katika ziara yetu ambayo tuliifanya msimu uliopita tulipata mafanikio makubwa. Tuliweza kutoa ubingwa wa ligi ya Championship. Sisi ni mabalozi wa vilabu vya ligi kuu nchini Tanzania. Tulikwenda kuona nini kipo kwenye ligi ya Championship.
Tumerejea rasmi nyumbani kwa ajili ya msimu wa ligi kuu ya NBC ambao unaanza Septemba 16. Timu 16 ambazo ziko kwenye kinyang'anyiro cha kusaka ubingwa ligi ambayo inaanza Septemba. Mtibwa tumo kati ya timu 16. Tumekuwa kwenye matayarisho takribani wiki ya 4 sasa. Tumekuwa Dar es Salaam kwa siku 3-4, baadaye tukavunja kambi Dar es Salaam. Tumeweka kambi nyumbani kwenye mashamba yetu ya miwa chini ya mwalimu msaidizi Awazi Juma Maniche, Shaban Musa Nditi na benchi zima la ufundi. Kwa majuma hayo manne wamefanya kazi kubwa sana. Lengo ni kurejea kwa kasi katika msimu ujao wa ligi kuu ya NBC, na matumaini ni makubwa sana ya kung'ala kwenye msimu unaokuja wa ligi kuu. Ligi si lele mama msimu unaokuja. Waswahili wanasema ligi ya moto, kutokana na ushindani uliopo kwa vilabu. Vimefanya usajili mzuri, vimeleta walimu bora sana kwenye vilabu vya ligi kuu Tanzania. Kwa hiyo Watanzania wanatamani kuona ushindani uliopo au utakaokuwa kwenye msimu unaokuja wa ligi kuu ya NBC. Na naamini Mtibwa hatutawaangusha mashabiki wetu, hatutawaangusha wale wapenzi wetu wa klabu ya soka ya Mtibwa. Wengi wao walitusapoti, walituunga mkono kwenye ziara ambayo tulifanya kwenye msimu uliopita kwenye ligi ya Championship, wakisafiri nasi kokote kule ambako tulikuwa tukienda kutalii. Niwashukuru sana Watanzania wema ambao waliacha shughuli zao zote kutuunga mkono nchi nzima tulipokwenda kufanya utalii kwenye michezo ya ligi ya Championship. Tumerudi nyumbani, tunatamani kupeleka furaha kubwa msimu huu kwenye ligi kuu ya NBC. Tunataka tuingie kwenye tatu au kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Tumefanya hivyo miaka ya nyuma. Tukumbuka mwaka 1999 na 2000 ubingwa mara mbili tuliutwaa Mtibwa. Tunatamani kuona historia ile ikirejea kwa mara nyingine katika msimu mgumu sana, msimu ambao utakuwa na ushindani mgumu kweli kweli, msimu ambao unaanza Septemba 16 kwa vilabu 16. Tutaonyesha mazuri yetu, kuwapa furaha wale ambao walituunga mkono kwenye ziara ambayo tulifanya msimu uliopita. Na naamini niwaombe mashabiki wa soka wa klabu ya soka ya Mtibwa watuunge mkono kwenye ligi kuu ya NBC. Tunatamani kuona tukipata sapoti yao ili tuweze kufanya maajabu makubwa ya kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC nchini Tanzania.
Miongoni mwa wanahabari ambao wakizungumza, anazungumza kwa hisia kubwa sana ya kuwavuta mashabiki wa Mtibwa, wapenzi wa Mtibwa, wakazi wa Mvomero, Turiani Manungu kule mkoani Morogoro, sehemu ambayo wanatoka Mtibwa Sugar, na hususan maeneo ya Midizini kule, kabla hujaingia katika mashamba ya miwa kuitafuta Mtibwa ilipo na kutafuta uwanja wa Mtibwa ambao wanafanyia mazoezi na ndio uwanja wao wa nyumbani wa kuchezea ligi kuu. Kuna msimu ambao walishuka daraja, nilipata nafasi ya kuzungumza naye. Siku ile alizungumza, unajua kila toni ambayo alikuwa anaitoa unamwona Tobias Kifaru. Alizungumza kwa uchungu sana, kwa uchungu sana, lakini katika mazungumzo yake anakubali kwamba tumeshuka daraja.
Kabisa.
Na hapa amezungumzia kuhusiana na kwamba tulikwenda kutalii Championship na sasa tumerudi chini ya kocha Shaban Nditi ambaye alikuwa mchezaji wa zamani wa Mtibwa Sugar pamoja na Awadhi Juma, wako pale miongoni mwa waandamizi wa muda mrefu sana katika mashamba ya miwa pale Turiani Morogoro. Historia yake ni ndefu sana, Tobias Kifaru, miongoni mwa watu ambao kwa kweli katika mashamba ya miwa wana muda mrefu sana. Tobias Kifaru. Twende tukapumzike kidogo. Hii ni Viwanjani, usiondoke, mambo ni mengi ama maalumati ambayo tuko nayo ni mengi sana, na tutarudi na tutaendelea na Viwanjani mpaka saa 6 kamili za mchana. Naam, tumerudi baada ya mapumziko kidogo na safari ya Viwanjani ikiwa inaendelea. Bado nipo hapa Ulama Eid Salum, lakini pia yuko mwenzetu ambaye anatoa madini vile vile Goldlisten Mulo. Wote tunakutana kwenye build up zingine zile, lakini Viwanjani pia wanakuwepo. Majukumu yakipungua kule tunakutana naye hapa. Tunapeana maalumati hapa na pale.
Maalumati.
Maalumati. Ndio mkono.
Vitu havipendavyo Msumi. Msumi akisikia
Msumi.
Maalumati.
mzee wangu anajiona kama katoka jangwani afu kadumbukizwa kwenye swimming pool pale.
Kadumbukizwa. Neno kubwa sana ukifika kwa wenyewe wanazungumzia, utakuta maalumati leo bwana.
Hayapatikani.
Hayapatikani.
Hayapatikani. Kwamba siku ngumu hiyo mali.
Ishaharibika siku hiyo.
Siku ngumu sana. Kwa hiyo tuko na wewe viwanjani na saa ya kwanza tukiwa tumeimaliza kwa kuangalia soka letu, lakini pia katika joto la Afrika mara nyingi kuna kama ambavyo nimetangulia kusema joto maana yake kuna joto kweli katika Afrika yetu hii, katika kila kona kumekuwa na mambo mengi, kuna mechi zile za kufuzu na vitu vya namna hiyo. Na sasa tunaingia katika ile joto la Afrika lenyewe. Timu ya APR kutoka Rwanda imeanza vyema mashindano ya CECAFA Kagame Cup baada ya kuitandika Bumamuru ya Burundi magoli 2-0 na kuongoza katika kundi B. Magoli ya APR yamefungwa na Jibril Ouattara pamoja na William Tongi ambayo imeipa APR alama 3 katika michuano hiyo ya CECAFA Kagame Cup, michuano mikongwe katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Mtu mwingine akisema tu CECAFA tumesikia mwaka huu hatujasikia, lakini nikwambie ni michuano mikongwe kabisa katika ukanda wa Afrika Mashariki na ya Kati. Si ndio bwana Goldlisten Mulo?
Ya, ni kweli kwa sababu kabla vilabu vyetu havijapiga hatua hasa Simba na Yanga kwenye michuano ya Afrika kwa maana ya Champions League. Unajua sasa hivi standard imekuwa ukiishia makundi ni umefeli, wakati zamani ilikuwa hata hatufiki.
Hatufiki kabisa.
Sasa hivi ukiishia robo finali ni kama vile wanaona mazoea. Sasa kabla vilabu vyetu havijapiga hiyo hatua, CECAFA ndio ilikuwa Champions League yetu ya ukanda wetu.
Kabisa.
Yaani kucheza ile michuano tu kwanza kupata ile itasema nafasi ya kucheza CECAFA ndio ilikuwa the best, kwa sababu hata sajili za vilabu vyetu vingi zilikuwa zinapitia CECAFA. Au kina Ambani wote, wakina Joseph Shikokoti. Yaani ile kundi la kina Gor Mahia, kina Walusimbi wale, yani ilikuwa ni bila CECAFA huwezi ukafanya usajili wa wachezaji wa Afrika Mashariki na Kati.
Kabisa.
Kwa hiyo ndio ilikuwa Champions League. Sasa Simba na Yanga wameshapiga hatua na ratiba zinawabana
Na washachukua ile kombe hili kila mmoja mara zaidi ya mara 5.
kabisa.
Simba ndo anaongoza, amechukua mara 6.
Simba mara 6, Yanga mara 5.
Mara sita ya. Kwa hiyo unaweza ukaona ni miongoni mwa michuano ambayo kwa vilabu ambao havijapiga hatua kwenye michuano mikubwa ya Afrika, shirikisho na Champions League, hii ni michuano ambayo mara nyingi huwa wanaitumia kama platform ya juu sana. APR umetoka kuwataja hao, waliinogesha sana msimu uliopita. Walicheza finali na Red Arrows kama unakumbuka.
Na Red Arrows ya Zambia pale KMC pale.
Yes. KMC, na iliwasaidia, angalia hatua za awali tu za Champions League wanaiondoa Azam FC kama unakumbuka. Ilikuwa ni result ya kile walichojiandaa nacho kwenye CECAFA ambao kwa Tada Port, sio?
Yeah. Kombe la shirikisho
Lakini walikuja wakakwama raundi ya pili kuelekea makundi kwa Pyramids, ambao Pyramids alikwenda kuwa bingwa, kwa hiyo ilikuwa inakushawishi.
Pyramids ya Misri, yes.
Kwa hiyo inawezekana timu nyingi sasa hivi zinaitumia hii CECAFA kwa ajili ya maandalizi yao ya michuano ya Afrika. Especially timu zote ukiziangalia zinazoshiriki Kagame, ukiwatoa kina KMC na wengine, zilizobakia baadhi kwenye mataifa yao zinawakilisha. Kwa hiyo ni miongoni mwa platform bora bora sana, kwa sababu pale nimeona mpaka Black Stars wapo kwenye michuano hii, watashiriki michuano ya Afrika.
Zinawakilisha. Wow.
Kwa hiyo unaweza ukaona timu nyingi sana ambazo zinapata hii platform zinaitumia vizuri kuendelea kujijenga na kutengeneza nguvu. Angalia Al Hilal Omdurman. Yes, amepata hifadhi ligi ya Mauritania, lakini eneo lake ambapo pia analitumia kama pre-season nzuri, hata msimu uliopita alikuja na Ibenge kwenye CECAFA.
Yeah. Kwenye CECAFA hii.
Si ndio tuliwaona kina Jean Claude Girumugisha, Ibenge mwenyewe alikuwemo.
Girumugisha
Kwa hiyo ni michuano ambayo Al Hilal pamoja na APR imekuwa sasa na wenyewe kama tamaduni yao hawaikosi michuano.
Al Hilal pamoja na APR.
Usimuona Al Hilal msimu mwingine tena huu wameleta timu. Na unaona wako kundi moja pia na wenzao wa Sudani, Ahali, wapo wale Mogadishu, ipo timu moja inatoka Sudani Kusini pia. Kwa hiyo unaweza kuona kama pia wageni wapya kama timu kutoka Sudani Kusini pia wapo.
Ambazo miaka ile walikuwa hawapo.
Of course Sudani Kusini ni taifa dogo kwa maana changa kiumri, lakini na wenyewe wameanza kuona kama ni platform nyingine.
Somali nzuri ya.
Yes.
APR wanapata ushindi dhidi ya Bumamuru ya Burundi magoli 2-0, Kingamkono. Ilitarajiwa hivi kwa APR kutokana na usajili ambao wameufanya au ligi ya Burundi ambao wanatoka Bumamuru.
Nilimsikiza kocha wao baada ya mechi. Kwanza alisifu timu yake ilicheza vizuri na alikuwa anaamini walikuwa na nafasi ya kufunga mabao mengi sana kwenye hii mechi.
Kwenye mechi hiyo.
Wanasema tulifunga mawili lakini tulistahili kufunga hata zaidi ya mawili. Ni kweli kwa jinsi walivyokuwa wamecheza. Ulikuwa unaona wana nafasi hiyo. Lakini kingine APR alikuwa ametoka kwenye mechi ya kombe lake lile ambayo alikuwa amefanya pale kwake.
Pale kwao pale Kigali.
Nyumbani.
Pamoja na kwamba ilikuwa na matatizo sana ya kwenye safu yao ya ulinzi, ilikuwa na ruhusu magoli. Lakini hapo umeona wamebadilika. Na hata kocha wao anaamini kwamba baada ya mechi hizi kikosi chake kitakuwa bora zaidi kuelekea kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa pamoja na ligi kuu ya Rwanda. Kwa hiyo APR walistahili kushinda kwa sababu wao walikuwa kwenye mazoezi. Kwa hiyo walikutana na wenzao ambao wao ndio wenyewe wanakuja kuanza mazoezi. Kwa hiyo ukiwa wewe tayari ulishaanza mazoezi na ukapoteza poteza, kuna maswali mengi mnajiuliza, bwana inakuwaje?
Yeah.
Na usajili mpya wa Watala nadhani umeongezea kitu kwenye safu yao ya ushambuliaji.
Sana.
Kwa hiyo umewapa kitu kipi ambacho umewasaidia na umeona wamefunga, na unaona ni moja ya timu ambayo nazipa nafasi kufika mbali kwenye mashindano haya.
Jibril Ouattara
APR pamoja na Police Kenya.
na polisi.
Nimeziangalia mechi zao, naona wana nafasi nzuri ya kufanya vizuri, ikiwezekana kufika nusu finali hata kuchukua kombe. Hizi timu mbili nazipa nafasi hiyo kutokana na jinsi zilivyoanza mashindano haya kulinganisha na timu nyingine ambazo zilicheza mashindano.
Walivyoanza. Okay, ni michuano ya CECAFA Kagame Cup ambayo inaendelea katika jiji la Dar es Salaam. Michuano ambayo kama ambavyo ametangulia kuzungumza Goldlisten Mulo, ni michuano mikongwe kabisa katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Kipindi hicho kuna baadhi ya mataifa ama kuna baadhi ya timu zilikuwa zipate nafasi ya kushiriki kama timu kutoka Sudan Kusini, lakini hivi sasa ni miongoni mwa mataifa ambayo yanatoa timu hizo kuja kushiriki katika michuano ya CECAFA. Tukizungumzia wenzetu Djibouti, lakini Somalia, kuna kipindi hata Sola kama walialikwa hivi.
Hata Solar ya Djibouti. Lakini tumeona leo hii hata Polisi FC bingwa wa Kenya msimu uliopita chini ya Ndairagije wanapata test kwa sababu wanaenda Champions League msimu ujao.
Polisi, bingwa wa Kenya. Na polisi chini ya kocha wao Etienne Ndayiragije. Na timu ya watoto wa mjini KMC yenyewe imeibuka na ushindi wa magoli 3-2 dhidi ya Mlandege kutoka visiwani Zanzibar kwenye mashindano hayo ya CECAFA Kagame Cup yanayoendelea Dar es Salaam. Magoli ya KMC yamefungwa na Juma Sagwe dakika ya 18 ya mchezo, lakini Rashid Mohamed dakika ya 47 na Abdallah Saidi dakika 89. Kwa upande wao Mlandege ambao mabao yao kwenye mchezo huo uliokuwa na ushindani mkubwa yaliyoko ndani ya kamba na Abeid Ama kwa penalty dakika ya 90 na Aimar Hafidh dakika za nyongeza wakapata mabao mawili. Na msimamo ulivyo hadi sasa katika kundi B ni APR wana alama 3, KMC vijana wa Masio Masimu wana alama 3, lakini Bumamuru hawana alama pamoja na Mlandege hawana alama.
Kundi zuri. Umeona jana alichokifanya Lanso baada ya kufunga? Akanyosha zake mikono. Sasa wengi si hawakujua alikuwa kapteni wa Mlandege iliyoshinda Mapinduzi tena moja dhidi ya Simba, unakumbuka?
Katoka Mlandege. Wa Mlandege, yes. Mapinduzi alikiwasha.
Moja jana akawapiga pale Mlandege, kaona isiwe kesi, akaomba msamaha.
Sema Maximo ana kazi ya kufanya. Nimeangalia jana mechi, nilikuwa uwanjani pale naifuatilia mechi.
Yeah.
Unaona KMC inacheza lakini wako taratibu sana. Unajua kwenye mashindano sasa hivi hata ligi kuu Tanzania bara lazima uwe na timu ambayo inaweza kukimbia na mpira.
Kasi ya.
Yaani bila kasi huwezi kumfunga mpinzani wako. Unampa muda mwingi mtu kurudi kuja kujilinda. Hata magoli waliofunga ni kutokana na uzembe tu wa Mlandege. Kama unaona kabisa walikuwa wakati mwingine Mlandege wako wengi kwenye goli lao kuliko KMC. KMC wanafanya mashambulizi wanakuwa na watu wawili mtu mmoja mbele.
KMC.
KMC yani unaona wako nyuma sana. Pipino aliingia, unaona sasa sijui mwili au ni nani alidharau mechi au ndo bado kwa sababu mwanzo msimu unaanza. Yani alikuwa yale mikimbio yake uwanjani, japokuwa yani uzuri wake ulikuwa unaonekana pale anapokuwa na mpira,
Ilikuwa ni
Sure.
lakini hana mpira ulikuwa unaona hana msaada kwenye timu, jinsi ya kukaba kwake hakukuwa kuzuri.
okay. Okay.
Kwa hiyo kwa mchezaji kama yule ambaye alicheza timu ya taifa unaamini kwamba angeongeza kitu kwa wenzake. Kwa hiyo uzuri kwa ukimpa mpira anaweza kuamua akaupeleka sehemu ikawa nzuri.
Lakini anapokuwa hana mpira.
Hana msaada kwenye timu. Kwa hiyo nadhani kuna kitu ambacho Maximo inabidi aongee na kijana wake ili kama kweli wanataka kufanya vizuri kwenye ligi kuu lazima wabadilike uchezaji wao.
Okay.
Na hata magoli waliofungwa, umeona wamefungwa goli kwa penalty, penalty ya kujitakia. Yule mtu alienda kumuingia mtu bila sababu pale.
Kabisa.
Goli la pili, yani wameenda kuanza mpira baada ya kufunga goli la penalty. Wameenda kuanza mpira, watu wote hawakuwa mchezoni. Kama vile mechi ilikuwa imeisha. Jamaa wamechukua, karudishiwa mtu kakosea, jamaa kaikuta kapiga shuti goli. Kwa hiyo unakuta makosa kama yale kwenye ligi kuu, ukikutana na timu kubwa unaweza kufunga goli 5 pale ikawa aibu. Na kuna bahati nzuri nilikuwa kule nje majukwani, wale jamaa wanasema babu huyu KMC babu atampa tabu huyu. Unaona, wanamuonea huruma Maximo kwamba hii timu hii watapata tabu. Kwa hiyo nadhani Maximo anapaswa kuongeza ubora wa timu yake ili kuhakikisha kwamba wanacheza vizuri kwenye ligi kuu na waweze kufanya vizuri kwenye ligi kuu zaidi, ili msimu huu waende rekodi mpya, la sivyo itakuwa ni changamoto. Usajili wake ni mpya, wengi wachezaji wengi ni wapya. Kwa hiyo naamini kabisa wana nafasi kubwa ya kujitengeneza na kutimiza ndoto yao ya kufanya vizuri katika mashindano haya.
Alizungumza siku moja Rashid hapa akisema
KMC nawaona kwamba hali yao mbaya,
KMC wana
wanafanya utani. Na mimi ndo hasa kubwa ilinifanya niende kuangalia mechi.
Kuingia kwa kocha Marcio Maximo Goldlisten toka alivyokuja 2004 na 6
Na sita.
Ilikuwa na 6.
Na 6, sasa hivi 2026, miaka mingapi imepita? 20?
19.
19.
Tuseme ndo 20.
20.
Yani ukiapproximate.
Tukizungumzia 2006, 2004, ufundishaji wa Marcio Maximo wakati alipokuja, mbinu zake, na sasa hivi soka kadri ile muda unavyozidi kwenda soka linabadilika, mbinu pamoja na mazingira. Unaona kama limemwacha hivi au anaenda nayo ile kasi?
Kitu kikubwa ni ameupdate kwa kiwango gani? Unajua ligi yetu sasa hivi ishafikia hatua level ya elimu ya juu ya kuruhusu kuwa kocha mkuu tunafahamu, si ndio? Ni kuanzia CAF A kwenda juu, sio? Maana yake haiwezi ukaruhusiwa kusimama kwenye benchi la ufundi la timu yoyote ya ligi kuu kama uko chini ya hapo.
CAF A.
Yes, otherwise uwe assistant coach, tena ni B hiyo, si ndio?
CAF B.
Yani maana yake hiyo ndio ilishawekwa kama standard.
Standard iko hivyo.
Kwa utoke hapo uende A au labda ile pro license ya juu zaidi, sio? Ni the same pia kwa UEFA. Kwa hiyo tunaamini kama yuko eligible, yani maana yake amekidhi na amefuzu hivyo vigezo, maana yake ameupdate. Unajua ukocha kuwa na umri mkubwa ama mdogo sio tija.
Sio tija.
Tija bado uko kwenye system ya elimu na unakwenda na sayansi na teknolojia inavyokuwa. Kwa sababu leo hii, zamani ilikuwa inaweza kukuta tu kuna baadhi ya methodology za kufundishia ni uchore tu analog, yani ni kuandika tu. Sasa hivi kuna vitu inabidi viingie kwenye kompyuta, tuandae ma PowerPoint, ripoti iandaliwe kisayansi, sio? Uwe na ukubwa wa benchi la ufundi. Unaweza kukuta makocha wa miaka 20 iliyopita ana benchi la ufundi la watu labda 8, 10. Sasa hivi benchi la ufundi ni karibia timu ya mpira na nusu.
Wanakuwa
Wengi sana.
Na wale wote, wewe ndio maana unaitwa manager. Unatakiwa kuwa manage wote na wachezaji ndani ya kiwanja.
Kuwa manage wale wote
Kwa hiyo mtu wa fitness aje akwambie, bwana fulani naona kwa anavyokimbia huyu dakika 30 hapaswi kuendelea kuwepo ndani ya kiwanja. Wewe uasesi, umkubalie na uinue hesabu, uasesi tabia za mtu. Kwa hiyo inawezekana Maximo wakati anakuja tabia za kina Nsajigwa, kina Shabanditi, kina Abdi Kasim ni tofauti na tabia za hivi sasa. Inawezekana the way walivyokuwa wakimotivate wenyewe kufight kwenye team, kujitunza ni tofauti na sasa kijana ambaye akipata fedha kidogo na jamii iliyomzunguka inawezekana ikawa tofauti kwa manage. Kwa hiyo issue ambayo huwa tutazungumza kwa kocha ambaye amefundisha soka kwa muda mrefu huwa ni pamoja na zile teknolojia za ufundishaji pamoja na kuboresha elimu yako, kizazi unachokikuta unaweza kusocialize nacho, yani unaweza kwenda nacho sawa.
Okay. Sawa.
Ili wakati mwingine tunasema
Na unajua kuna kitu ambacho umekizungumza Goldlisten, lakini pia kuna jambo ambalo tumelitazama miaka 20 kinga mkono mambo mengi sana kwa dunia sasa.
Umri wa mtu ni umri wa mtu, ni kipindi kirefu, lakini naamini kwa Maximo ye ni kocha wa mpira. Ni mtu ambaye anatoka kwenye dunia ya mpira. Unajua unapozungumza Brazil unazungumza mpira wa dunia ulipo. Pamoja na kwamba Brazil wenyewe sasa hivi klabu zao zinapata tabu kwenye mashindano makubwa.
Ndio.
Wanapata changamoto nyingi nyingi ambazo zinawakuta klabu zao. Lakini bado naamini Maximo ana uwezo mkubwa kwa sababu ya kule alipotoka. Ufundi unakuwa mwingi sana unafundishwa. Kwa hiyo nawapa kabisa nampa nafasi, labda kwa sababu ni mechi ya kwanza ya msimu, ya mwanzo wa msimu, ametoka kuandaa wachezaji wake. Kwa hiyo wakati mwingine watu wametoka kukimbizana sana, fatiki imekuwa kubwa sana. Kwa hiyo mili bado haijaanza kulegea. Umeona eh?
ili kuwa kwenye mchezo. Naamini baada ya mashindano haya labda kutakuwa na kitu cha tofauti. Lakini kwa mechi ya jana, ya juzi, ya mechi ya jana hawakuwa kwenye kiwango kizuri. Pamoja walishinda, lakini hawakuwa kwenye kiwango kile bora ambacho cha kusema hii timu kocha amefanya jambo kubwa, kwa sababu unaona wako slow. Labda ndo nasema hiyo kwa sababu ya mwanzo wa msimu watu wametoka kwenye mazoezi magumu sana, kwa hiyo mili imekaza. Kwa hiyo nadhani wale benchi la ufundi hasa wale watu wa kuangalia afya za wachezaji wanarecover vipi, nadhani ni wakati wao kuwaangalia sasa wachezaji ili wawe fiti na waweze kuendana na kasi ya mchezo. Hiyo ndo hasa ninachokiona kwa KMC. Nampa tena muda.
Na wana wachezaji wazuri ambao wamewasajili, kina
Yes.
Wachezaji ni wazuri.
Eric Mwijage yuko pale.
Simona kina Mwijage mwanao wa Kaitaba winga na
Ajib.
Yuko pale.
nusu. Na jana naye alifanya kazi yake nzuri sana.
Naye nzuri sana.
Ndio.
Chambo bado yuko kwenye timu, kina Pipino ndio hao.
Rashid Chambo.
Na Maximo anapendaga sana wachezaji wa tayari. Hata wakati anaichukua national team yetu, wachezaji ambao walikuwa na umri wa size ya kati, yani 25 fulani mpaka 30, ndio walikuwa wanapata nafasi, kwa sababu Maximo pia anapenda soka la mchaka mchaka.
La mchaka mchaka.
Yani sio wale makocha fulani watakusubiri tu kwenye counter attack, na ana vijana wazuri wa kufanya nao kazi. The best ni wale watu wanaomsaidia pale kwenye benchi la ufundi.
Kwenye benchi la ufundi.
Kwa sababu kuna wapo ambao walimaliza na KMC wako kwenye benchi la ufundi, wengine walifanya kazi na Kali Mangonga Ongala, lakini hao ndio wa kumsaidia Maximo kwa sababu yeye ametoka Brazil, amekutana na almost KMC ni karibia timu nzima ni wazawa.
Brazil. Yes.
Last season walikuwa na golikipa yule Fabian Mutombora, Ibrahim Elias Mao, sio
Ni na ule na Ibrahim Elias yule. Ni kama wachezaji wawili. Akina Malonga wale walikuja kwa mkopo kutoka Singida.
kabisa. Malonga alikwenda Coastal, baadaye akarudi Black Stars.
Ni Coast, Black Stars, yes.
Tena kingine ukiangalia wachezaji wake wengi ni wafupi,
Lakini
Average
yani wafupi, yani wa urefu wako. Unajua wakati mwingine sio ndo wachezaji wetu wa Tanzania na ambao wanafanya vizuri, wengi wafupi.
Wanafanya vizuri. Na hivi tumezungumzia wingi wa watu katika benchi la ufundi. Zamani tulikuwa tunasema wachezaji, utakuta benchi la ufundi na watu watano, 6, 7, 8. Sasa hivi unakwenda zaidi ya 11, 12.
Na timu nyingi kubwa ambazo zina msuli wa fedha mpaka watu 20 wanafika. Sababu utakuta tu makocha wasaidizi mpaka watatu. Unaambiwa huyu ni kocha wa kikosi cha kwanza, first team coach.
Kuna kocha mkuu ambaye ndo manager huyo, alafu kocha msaidizi wa kikosi cha kwanza.
Kocha mkuu ndo kama meneja. Kuna kocha wa kikosi cha kwanza ambao ni msaidizi pia assistant. Kuna kocha wa kikosi cha akiba. Na kuna wakati anakuwepo msaidizi wa tatu, sio? Kwa mfano Mamelodi kuna wakati akiwa Rulani Mokwena alikuwa na Mankiti Mankoba, alikuwa na mtu mmoja mwingine kama watatu, nafikiri kwa sasa sijui yuko Chipa. Lakini hapo hujagusa maphysiotherapist, wataalamu wa viungo, hujagusa fitness unakuta wawili, kocha wa magolikipa hujamweka, daktari wa timu, mratibu wa timu, kit managers unakuta hata watatu, sio?
Saikolojia. Watatu.
Hujagusa kuna kipengele siku hizo wanaita conditioning, mtaalamu wa conditioning, tengeneza timamu na kadhalika,
Alafu kuna yule ambaye anasoma tu mchezo.
video analyst. Tena wako unakuta kuna video analyst na performance analyst. Kuna mmoja kazi yako ni kusoma wapinzani tu kwenye mechi nzima. Yaani wewe tupe details za, yaani wewe usitake kujua kinachoendelea kuhusu sisi.
Wewe unadili na wapinzani.
Ndio wao utatuambia okay, naangalia kwenye fullback ya kushoto kule, yule bwana amechoka. Hem, tuinue winga yetu mwenye kasi akamalize kazi. Alafu kuna watu wengine wanakaa watatu kule jukwaani, hawakai kabisa kwenye benchi. Wao wanakuwa hawana pressure kwa sababu pale kwenye benchi mko karibu na uwanja.
Wako ni sehemu ya benchi la ufundi hao.
Ni sehemu ya benchi ya ufundi na
Wanakuwa juu kule kuangalia.
Wanakaa juu.
Wanakuwa kama mashabiki lakini wanauza vizuri kwa sababu uwanja si unakuwa unautazama hivi.
Wanaotazama.
wao wanatazama bila pressure kwanza. Kwa hiyo wanakuwa wanatazama kwenye engo ya kushabiki. Kwa hiyo benchi la ufundi mzee laenda hadi jukwaani.
Na katika hili kundi B, katika michuano ya CECAFA Kagame Cup, kama ambavyo nilitangulia kukuambia, APR wako pale juu wakiwa na alama 3, lakini timu nyingine ambayo ina alama 3 ni KMC Mlandege, wao hawana kitu na Bumamuru. Yaani hili kundi ukitizama hapa APR, KMC kama vile taa kijani, pamoja na kwamba bado michezo.
Kundi zuri lakini
Na mechi ya KMC na APR itakuwa kipimo kizuri cha Maximo.
Bumamuru wenyewe
sana.
KMC na APR.
Na APR itakuwa kipimo chake kizuri sana.
Bonge la game. Bonge moja la mechi.
Mzee Maximo anaingia katika majaribu hapo, si ndio?
Majaribu mazuri sana naona.
Sawa. Timu ya Katoro kutoka Sudan Kusini, maeneo ya Juba, wanashuka dimbani leo, wenyewe wanakwenda kucheza na Al Ahly Omdurman ya Sudan kwenye mashindano ya CECAFA Kagame Cup. Mchezo huu wa kundi C utapigwa majira saa 7 kamili mchana kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo.
Na utakuwa mubashara kupitia Azam TV. Haya, mechi nyingine kutoka wanajitahidi sana Sudan Kusini kwa kweli. Na hata timu ya taifa unajua ni wako vizuri sasa Sudan Kusini.
Wamepambana.
Ni timu ambazo zinafika kwenye mashindano na wana nia ya kuendeleza mpira wao.
Yeah.
Na nyota kweli inaonekana sasa. Mechi yao wanakwenda kucheza na Ahli Omdurman, vijana wa Ibenge, wakati anakinoa kikosi cha Ahli.
Wa zamani.
Lakini Agiri Mugisha si bado yupo kule?
Jean Claude kama kawaida.
Bado yupo.
Pale ameondoka tu kina Issa Fofana hao.
Yule mshambuliaji wao naoza yule aliwafunga Yanga.
Unamzungumza Mohamed Rahman bado yumo.
Yupo.
Mohamed Abdurrahman.
Sema Chani alikuwa majeraha, alikuwa na majeruhi.
Lakini bado yupo Al Ahli, Al Hilal.
Bado yuko Al Hilal. Ndo nahodha.
Ndo yes, ndo hata timu ya taifa ya Sudani yule.
Sema alivyokuwa ameumia juzi, kitambaa alikuwa anavaa Faris Abdallah.
Faris.
Faris Abdallah naye kuna siku mechi akikosekana anavaa Walieldin Khidir, yule kiungo wa ulinzi anavaa jezi namba 5.
Okay. Ni mechi ya namna gani Kingamkono, Katori ya South Sudan na naamini Al Hilal Omdurman.
Hao ndugu wa zamani.
Ndugu wa zamani.
Kwa hiyo kwa sababu ni majirani na wanajuana na wana siasa zao za nje ya uwanja na ndani ya uwanja, itakuwa mechi ya ushindani, japokuwa nawapa Al Hilal nafasi ya kushinda, na kwa sababu ya historia yao na rekodi yao na kikosi chao bado kina wachezaji wale wale wengi, ukiacha wachache ambao wameondoka, labda kocha ndo amebadilika, lakini timu utakuta asilimia kubwa ni ile ile. Wachezaji 13 wametoka kwenye chani. Kwa hiyo wana wachezaji ambao wana uzoefu wa mashindano. Kwa hiyo hiyo tu yenyewe inawasaidia kufanya vizuri kwenye hiyo mechi.
Ndio.
Ukiangalia kama watakuja kikosi chao chote, japokuwa najua Sudan na wenyewe wanakuwa wanajiandaa kwenda Senegal kwa ajili ya mechi yao ya kombe la kufuzu kombe la dunia.
Sudan.
Kwa hiyo kama watakuwepo hapa kikosi, wachezaji wao watakuwepo, basi itakuwa ni nzuri. Kama hawatakuwepo, nadhani watakuwa na kikosi kingine. Japokuwa ile ni timu kubwa, naamini watafanya vizuri kwenye mashindano.
Watafanya vizuri. Goldlisten, unategemea kuiona hawa Al Hilal Omdurman ambao wametoka Mauritania, au tunaweza kusema makazi yao, unaweza kujiuliza sana makazi yao ni wapi, lakini kwa sababu wanashiriki ligi ya Mauritania na ligi imeshamalizika, kwa hiyo unaweza kukuta wanaweza wakaweka kambi sehemu yoyote ile, lakini wapo katika michuano ya CECAFA Kagame Cup.
Mauritania. Ya CECAFA.
Hii haiwezi kuondolea ubora wao, labda pengine na kuipa nafasi Katoro kutoka South Sudan.
Unajua kwenye kundi lao kuna Al Hilal wenyewe, lakini kuna Ahali ya Sudani.
Okay.
Kuna timu inaitwa Al Ahali na nahisi ndio wanaocheza nayo Qatar.
Okay.
Okay.
Kwa sababu kuna Al Ahali ya Sudan na
Okay.
Naam, sahihi kabisa.
kuna Al Hilal.
Hawa Ahli ndio wanacheza nao Katoro.
Kwa sababu mechi hii ni wale Ahali, sio Al Hilali Khartoum hii ya Omdurman.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo inawezekana kwenye michuano hii wakati Kingamkono anazungumza kuhusu Sudani kwenda kwenye mchezo huu wa kufuzu World Cup, bado nafikiri hata Al Hilali yenyewe bwana Kidedea, kuna wachezaji wengi sana watapitia kwenye timu ya taifa na inawezekana wakapewa mapumziko kwenye klabu kwa siku kadhaa, sababu wametumika chani mwezi mzima.
Yes. Ase, mwezi mzima.
Na nakumbuka kituo chao kilikuwa Zanzibar.
Zanzibar.
Kundi lilikuwa la Sudani, Senegal, Nigeria na Congo Brazzaville, sio? Kwa hiyo unaweza ukaona bado kuna kundi kubwa sana la wachezaji wa ile Al Hilali ambao uzuri tu ni kwamba Al Hilali yenyewe Omdurman ndo wako kundi hili hili.
Okay.
Kwa hiyo ndo wanaonekana giant. Kwa hiyo kwa swali lako haliko mbali na ukweli kwamba
Kwa hiyo kuna Katoro, Ahli, Al Hilal na Mogadishu City ya.
na Mogadishu City. Si ndio?
Kwa hiyo watu wa kwenye kona ile wote wamekaa kundi moja.
Yani Kiarabu kinazungumzwa vizuri hapo wote hao, sio?
Ase. Sahihi kabisa. Sahihi kwa sababu hao Mogadishu wao ndio wanacheza na Al Hilal katika mechi ambayo itapigwa majira ya saa 10 kamili kwenye uwanja wa Isamuhyo.
Yes. Huo huo. Sasa ndo Al Hilali ndo anacheza nao Mogadishu mechi ya pili leo.
Mechi ya pili.
Okay, sawa sawa.
Kwa hiyo
Mogadishu hapana shaka jina tu lenyewe nakwambia kutoka Somalia.
Mogadishu City.
hakuna namna. Hakuna namna.
Hakuna namna. Kwani kama unavyosema timu ambazo ziko karibu na kufahamiana hata
Sana.
Sana.
mazingira yale.
Sema sasa Al Hilali kupata makali yake ndo ungepata ile cream yao. Inawezekana baada ya hizi game za kufuzu World Cup, si kuanzia tarehe 5 mpaka tarehe 9 na CECAFA inaendelea mpaka
Tisa mpaka tarehe
Mpaka tarehe
tarehe
15.
15.
14, 14, 15, sio?
14.
Inawezekana ukapata ile cream yao baada ya hizi mechi za kufuzu kombe la dunia. Na unaweza ukajiuliza, je, Wanaweza wakatoka wale kina Olekhin Kidiri, wale kina Yasir Mozamil, wakapitiliza tena kuja kucheza CECAFA.
Yes, Muzamila.
Inawezekana wakapewa mapumziko kwa sababu wametwanga chani na timu ya taifa ya Sudani mara nyingi ndio hiyo hiyo ya chani, ndio hiyo hiyo senior ya kucheza
Ya kupumzika. Chan. Na ukiangalia hapo hapo Goldlisten
Inafanana na ya kwetu eh?
the same. Yaani wanaongezewa sidhani kama
kama Tanzania. Kwa sababu ni wachezaji ambao wanatoka kwenye timu mbili ama tatu. Merek, Al Hilal,
Al Merrikh, Al Hilali, lakini kuna wale Ahli Shandi
Al Hilal ina 13.
Al Shandi.
Shande, yes.
Tusema Al Hilal wana wachezaji 10 kwenye timu ya
13. Kama aliocheza Chani ilikuwa na wachezaji 13.
na hao 13 kwenye kikosi cha wachezaji 11, 7 walikuwa wanaanza.
7 wanaanza, wachezaji 7.
Sawa. Kwa hiyo ndio utakuta wale kina Musa Hussein Al Merrikh wanadumbukia.
Ambao takriban wachezaji kama watatu wanne wa Merek,
Wanne tu ndio walikuwa wanatoka nje. Kwa hiyo ikawa inatukumbusha Spain ya Vicente del Bosque 2010.
Ilikuwa na wachezaji wa Barcelona, wa Madrid.
Barcelona walikuwa wanaanza wanaume 7. Kwa hiyo Madrid ndo atachomekwa Iker Casillas labda.
Afu Xabi Alonso.
Atachomekwa Alonso.
Isco. Oh, Isco ilikuwa bado, yes.
Isco bado hapo. 2010 atachomekwa labda Alonso na Iker Casillas na Arbeloa labda kulia.
Okay.
Sababu kushoto alikuwa Joan Capdevila yule kutoka Villarreal. Huko kwingine kote wa Catalunya.
Barcelona. Na kuna kipindi hapa, kumbuka 90 na ngapi, timu ya taifa wachezaji wa Simba walikuwa wanatoka takriban asilimia kama 80.
Okay.
Inakuwepo hiyo wakati mwingine. Kwa Tanzania ilikuwepo sana hiyo.
Nakumbuka ile
Mwanzoni mwa 2000 au mwishoni mwa 90 eh?
Simba kina Mohamed, kina Kasmir Nemes ambao alikwenda katika michuano ya Challenge,
2000 hapa katikati hapa. Challenge wakachukua ubingwa kule nani Kenya.
wakachukua ubingwa kule, wakachukua ubingwa Kenya.
Yeah.
Unaona kwa asilimia 80 hivi.
Yeah.
Na ile Simba si ndio ilikuwa imetoka kucheza finali ya nani Abiola.
93
Kwa hiyo na kule wakaenda 94 wakachukua
93.
mashindano ya fainali ya CAF.
ubingwa. CAF ya. Kwa hiyo wakachukua ubingwa. Kwa hiyo ikawa ni mwendelezo mzuri.
Mwendelezo mzuri. Kwa hiyo timu ambayo inafanya vizuri katika ligi, lakini mwalimu anakuwa na sababu hiyo kwa sababu ni timu ambayo iko kwa wakati ule inafanya vizuri na muunganiko
Yeah. Na muunganiko. Unaupata muunganiko. Hata German imesumbua kwa sababu ilikuwa inachukua tu ina copy na kupaste Bayern.
Rahisi.
Unakuta Bayern ina wachezaji 6 kwenye national team.
Wanaileta pale.
kwenye national team na kupaste ya.
Wana copy na kupaste, muunganiko unapatikana kiurahisi.
Sawa.
Lakini kuna mmoja nimeliona kwenye mashindano, bado tuna changamoto ya watu kwenda uwanjani.
Watu bado wanajivuta
Pale KMC mjini unajua eh? Yaani Mwenge pale mjini.
kabisa.
Lakini nikawa kwa sababu nilikuwa kwenye corridor zile, nikawa nawasikia wadau wale wenyewe sasa, bwana hii mechi hatujaitangaza vya kutosha, maana tulikuwa wachache. Tutabidi tuongeze juhudi za kutangaza mechi. Mechi ijayo tupate watu wengi zaidi. Wenyewe baadhi ya viongozi wa KMC wakawa wanazungumza kwenye corridor, wanalaumiana kwamba idadi ya watu walikuwa ni wachache.
Haijafanywa promo vizuri.
Kwa hiyo nadhani promotion inabidi iongezeke. Nadhani hata pale stendi Mwenge waweke bango pale uwanjani, unaonekana tu stendi Mwenge na uwanjani pale unaonekana.
Sio mbali pale unatembea tu.
Yaani unaweza kuweka mabango hivi namna gani, mtu akaja sehemu kama sehemu ya wakati anasubiri subiri usafiri akaja pale akaangalia mechi.
Kutoka mlimani pale.
Labda Meja Isamuhyo kwa sababu kuna kipande kidogo, lakini
Sio KMC.
KMC pale sio sehemu ya kukosa watu. Kwa hiyo nadhani waandaaji wabidi waongeze juhudi za kupiga promotion ili watu wengi wajitokeze uwanjani, kwa sababu mpira ni mashabiki.
Ni mashabiki ya.
Na mashabiki wana raha yake.
Sawa. Ni mechi ambazo zitapigwa leo. Qatar kutoka South Sudan watacheza na Al Ahly leo, lakini mechi nyingine ni Al Hilal dhidi ya Mogadishu. Mechi ambazo zitapigwa na michezo ya kesho katika kundi A ni pamoja na Ethiopian Coffee, wao watacheza na Garden Court FC saa 7 kamili mchana, na Kenya Police wao wanacheza na Singida Black Stars saa 10 alasiri.
Bonge la game, bonge la game.
Bonge moja ya mechi.
Polisi Black Stars. Sasa mzee wangu unaenda kufanya shughuli gani zaidi ya kuangalia hiyo mechi?
Mechi moja tamu sana.
Mabingwa wa ligi ya Kenya wameenda kuua uwe utawala wa Gor Mahia chini ya Ndairagije. Afu wanacheza na Black Stars.
Na Singida Black chini ya Gamondi.
Na natamani Gamondi amwanzishe Elvis Rupia. Unajua kwa sababu gani?
Elvis
Yaani Polisi si mabingwa wa msimu uliopita.
uliopita ndio
Msimu nyuma yake Elvis ndo alikuwa top scorer wa ligi ya Kenya.
akiwa na timu ya,
Kwa hiyo itakuwa top scorer wa ligi ya Kenya dhidi ya bingwa wa ligi ya Kenya ya msimu uliopita.
kwa hiyo natamani amwanzishe Elvis.
Yes.
Hata katika mechi dhidi ya Kofi, Elvis alivyoingia kidogo Singida iliongeza kasi.
Yeah.
Hata kocha Gamondi mwisho wa mchezo akasema kwamba kipindi cha kwanza hatukucheza vizuri.
Tulishindwa kutumia nafasi, hatukuwa kwenye kiwango bora, lakini kipindi cha pili tulibadilika tukacheza vizuri.
Yeah.
Na kweli uliona waliongeza mashambulizi japokuwa walishindwa kutumia nafasi, walishindwa kutumia nafasi ya jamaa yule kutoka kadi nyekundu, walishindwa kuitumia wao
Singida.
Yeah.
kupata matokeo.
Okay.
Na nadhani Gamondi mechi dhidi ya Polisi itakuwa kipimo chake kizuri kabla ya kuelekea kuwakabili Lion.
Kizuri ya.
Na
Rayon ya.
Goldlisten amesema anatamani aanzishwe Elvis Rupia.
Simba itakuwa
Mimi natamani aanzishwe Chama.
Chama.
Chama juzi hakuwepo hata kwenye benchi. Chama Aucho hakuwepo hata kwenye benchi.
Aucho.
Kwa hiyo labda ndio amekwenda kwenye timu.
Na unajua Rupia Rupia kwa sasa hivi ameletewa mtu mwingine. Sijua Soa ameondoka.
So ameondoka.
Amekuja striker namba 2 wa Congo. Kwenye chani iliyopita alikuwa anaanzia nje kwenye DRC timu ya juzi waliokuwa kundi la Morocco, Kenya pamoja na Angola.
Kongo DR. Ndio.
Mtu mmoja anaitwa Horso Muaku Malanga.
Oso Mwaku.
Malanga yes.
Muaku yupo pale.
Mwaku. Alicheza kwenye michuano ile ya Karatu kule wakati timu zinajiandaa kuja CHAN.
Yes. Kabisa.
Ni miongoni mwa mtu sana Mwaku.
Horso Muaku ni striker mzuri, ndo alikuwa anampisha Jefte Kitambala Bola, anaanza chani, yeye ndo anatokea sub. Jefte sasa yuko Azam, Muaku yuko zake Black Stars.
Kwa hiyo Singida Black Stars wana watu wamesheheni.
Kwa hiyo sasa Elvis
Singida ina watu wengi, lakini kazi kwa Gamondi kuitengeneza timu. Naona bado chemistry haijakaa vizuri.
Bado.
Inacheza lakini kama anabidi afanye kazi kubwa kutengeneza timu yake, kwa sababu unaona bado ile uchezaji na ile flow ya Gamondi, ile timu itembee na mpira kama ilivyokuwa inatembea Yanga,
Afu kukimbia ile kasi.
bado haijaipata. Nadhani ndio unasema mechi za mwanzo wa msimu tunataka tuwape muda mechi ya kesho kutwa ATN atamjaribu.
Muda. Endelea
Ya kesho, mechi kesho ATN atamjaribu.
ni kesho.
Nadhani kitakuwa kipimo chake sahihi zaidi.
Mechi sana hiyo.
Mechi nzuri sana. Haya ni mwendelezo wa michuano ya CECAFA hiyo katika uwanja huo wa Meja Jenerali Isamuhyo, michuano ambayo imekuwa na mashabiki wajitokeze kwenda viwanjani kwa kweli. CECAFA michuano mikubwa sana na miongoni mwa timu ambazo zimetoka kwenye mataifa mbalimbali yako hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo unakwenda bwana, unasogea, unakwenda kuangalia soka la Afrika Mashariki na Kati limefikia wapi.
Yeah.
Si ndio bwana?
Kabisa.
Timu ya taifa ya Gabon imeibuka na ushindi wa goli 4-0 ugenini dhidi ya Shelisheli kwenye mchezo wa kufuzu kombe la dunia. Magoli matatu ya Gabon yamefungwa na Denis Bungua mwenye umri wa miaka 30 anayekipiga Los Angeles FC inayoshiriki ligi kuu nchini Marekani, huku goli la 4 likifungwa na Yanis Mbemba. Gabon inakaa kileleni mwa msimamo wa kundi F wakiwa na alama 18 nyuma ya Ivory Coast wenye alama 16 huku ukiwa na mchezo mmoja mkononi. Msimamo kundi F kufuzu World Cup ni kama ifuatavyo: Gabon wana alama 18, Ivory Coast wana alama 16, Burundi wana alama 10, Kenya wana alama 6, Gambia wana 4 na Shelisheli hawana alama hata moja. Ili kundi lina timu 6.
Yeah.
Gabon anatishia nafasi ya watu.
Umeanza umemwona sasa Aubameyang hayupo kwenye kikosi.
Hayupo.
Lakini iko chuma hicho kinaitwa Denis Bouanga, kapiga hat-trick jana. Na kwa wafuatiliaji wa michuano ya FIFA Club World Cup iliyopita ambapo Chelsea alikuwa bingwa kwa kumfunga Paris Saint-Germain PSG, Bouanga alikuwemo kwenye kikosi cha Los Angeles FC ya Marekani.
Ya Marekani.
Los Angeles FC ambayo ina Hugo Lloris, kipa wa zamani wa Spurs, ina Olivier Giroud. Bouanga alikuwa ni miongoni mwa supportive strikers kwenye kile kikosi. Kwa hiyo kwa watu ambao waliangalia FIFA Club World Cup na Los Angeles ikiwemo kwenye ile michuano kutokea Marekani, wamemuona pia jana akifanya shughuli zake, hawatastaajabu kwa sababu hata last season, msimu uliopita kwenye ligi ya Marekani MLS kashiriki karibia mabao 30 kwa maana ya kufunga na kuassist.
Bouanga na kuassist.
Ni top striker kwa ukanda wa Afrika kwa sasa, ambao unatamani angekuwa kwenye ligi zenye ushindani Ulaya, sio?
Hatari sana.
Lakini yuko zake Marekani siku nyingi tu. Kwenye umri wa miaka 30 players wengi bado wako Europe wanapambana, ila yeye yuko zake anakula pesa,
Wanapambana, yes. Hajai
anamlipa kodi Donald Trump kule.
Unajua hizo goli tatu za Bouanga zinamfanya anakuwa na goli 11.
analipa kodi
Yes.
Anaongoza kwa wafungaji.
kwa wafungaji
Anafuatiwa na Mo Salah na goli 6
Yeah, kwenye kufuzu.
wa Misri.
kwenye kufuzu, mechi za kufuzu. Kwa hiyo ameibeba Gaboni mgongoni kwake.
Na huyu kuwepo kwake kwenye kikosi cha Gabon kama imezima nafasi ya ambayo iko Saudi Arabia hivi sasa, Pierre-Emerick Aubameyang
Na Auba ameshafanya makubwa, ndio top scorer wa muda wote wa Gaboni.
wa muda wote.
Ndio tunasema ndio icon wa Gaboni.
Au kutokana na mechi ambayo amekwenda kucheza.
Ila huyu At least ndo inawapa option Gaboni kuwa na watu wengi kwenye eneo la juu. Sasa kama una Auba kwa miaka hivi karibuni, unajua mastaa walikuwa wawili tu, alikuwa Aubameyang, alikuwa na mtu mmoja anaitwa Mario Lemina. Lemina yuko kwenye eneo la kiungo, wengi wanamkumbuka Juventus, Southampton na kadhalika. Ila eneo la juu alikuwa anabakia icon ni Auba. Sasa nyakati kama hizi ambazo una Denis Bouanga, ndio Gaboni wanajiona pia wako kwenye mguu wa mbele wa kuelekea kwenye World Cup. Na bahati nzuri Kidedea pamoja na Kingamkono, unajua makundi yako 9 na ndo yanaashiria nafasi 9 za Afrika kombe la dunia lijalo yenye timu 48. Kombe la dunia lililopita la mwisho ndo lilikuwa la mwisho la timu 32.
Yes.
Kwa Afrika ina uhakika wa nafasi takriban 9 kamili, alafu kuna ile intercontinental playoff, kwa maana itakuwa inapigwa playoff ya kupata mwakilishi kutoka Afrika akafight na zile timu za mabara mengine ambazo zitacheza pia playoff, ukiitoa Ulaya.
9. Wale best loser wale.
Yes, wale mabest loser ambao walifanya vizuri. Kwa hiyo nafasi 9 za kutosha.
Ndio.
Gaboni unaweza kushangaa akamzuia Ivory Coast asiende.
Okay.
Lakini pointi zake naona zinaweza zikamsaidia kwa sababu kwa best loser akapita kama best loser.
Hata kama best loser anaweza. Ila hata kumaliza top anaweza.
Yes. Kwa sababu hawana mechi baina yao wenyewe.
Okay.
Bado. Yes, kwa sababu kuna mechi wao wamebakiza 3. Wakati wengine wamebakiza 4 kwa sababu kwa raundi 6 zimetimia. Yes.
Kwa hizi alama 18 bado wana mchezo mmoja.
Ana mchezo mmoja, yes.
Ivory Coast nao wana alama 16.
Yeah.
Bado wana mchezo.
Mmoja. Akicheza na huyu na maana atabaki mmoja.
Akicheza Ivory Coast, yes.
Akicheza na maana atabaki saa mmoja.
Na akishinda anakuwa na 19. Na kuna makundi ambayo kwa kweli tukikwambia ni sawa sawa na kama mfano kwenye kundi A ambalo kuna timu Egypt, Burkina Faso, Sierra Leone, Ethiopia, Guinea Bissau pamoja na Djibouti ambao wao wana alama 1.
Si mchezo.
Egypt wana alama 16, Burkina Faso wana alama 11, Sierra Leone alama 8, Ethiopia 6 na Guinea Bissau alama 6. Lakini katika kundi B wako DR Congo alama 13, hapo kuna ka Senegal, Simba Teranga alama 12, Sudan alama 12, Togo alama 4, South Sudan alama 3, Mauritania alama 2.
Si mchezo, hilo ndo kundi.
Alafu hilo B sasa Kidedea, kuna mechi yao hiyo.
Hiyo kundi D
Senegali na DR Congo wana mechi yao bado hawajakutana.
bado hawajakutana.
Na hii ya kesho kutwa wanaanza Kongo na Sudan.
Hili kundi itakuja kusurprise kutoa mwakilishi kuelekea World Cup.
Hatari. Mafrancofonia.
Lakini katika kundi C unaweza kutazama South Africa alama 13, Afrika Kusini au Rwanda alama 8, Benin 8, Nigeria 7, Lesotho 6 na Zimbabwe alama
Yes.
Nigeria hali yao mbaya.
4. South Africa hivi kama yuko mwenyewe, yani watu wanamkimbia kwa mbali
Nigeria hali yake mbaya.
Nilikuwa nasikia waandishi wa Kinigeria wanavyoisema sana
katika
Na timu yao
timu yao.
timu yao
ina hali mbaya.
Wanasema inakuwaje unakusanya
Nafasi ya 3
Nigeria
kina Osimhen wale kina Ademola uko pale chini ya kina Benin.
ase
Na Afrika Kusini kama wataenda itakuwa ni mara nyingine baada ya walivyoandaa
na Rwanda
2010, yes.
2010. Kwa miaka takribani 16.
16, yes.
Na katika kundi D, Cape Verde alama 13, Cameroon 12, Libya alama 8, Angola 7, Mauritius alama 5 na Eswatini alama 2. Huku nao kuna kazi. Cameroon Simba Wenyika dhidi ya Cape Verde katika kundi hilo D. Lakini katika kundi E, Morocco Simba wa Atlas hao wako wana alama 15, Tanzania wenyewe wakiwa na alama 9, Zambia alama 6, Niger alama 6, Congo Brazzaville hawana alama pamoja na Eritrea wenyewe waliondolewa.
Oh, walitolewa hao kwenye mashindano.
Sahi.
Waliondolewa. Na katika group F, Ivory Coast alama 16 ndio hilo, Gabon 15, Burundi 10, Kenya alama 6, Gambia 4, Seychelles hawana alama. Makundi ambayo kwa kweli yamekuwa na Algeria mbweha wa Jangwani katika kundi G wenyewe wana alama 15, Mozambique alama 12, Botswana 9. Unaona jinsi ambavyo Uganda wenyewe the Cranes wana alama 9, Guinea kina Serhou Guirassy wana alama 7, Somalia wana alama 1. Si haba, Somalia nao wanayo moja walipo Algeria. Matumaini hayo. Kuna kundi H na kundi I. Wenyewe unaweza ukaangalia Ghana ni miongoni mwa timu ambazo sasa hivi kama zimetambua sasa kelele za mashabiki wao, sio Ghana peke yake, Afrika kwa ujumla, kwamba Black Stars Wanapotea wapi?
Zimepotea.
Yeah.
Uzalendo uko wapi?
Yeah.
Wana alama 15 sasa kwenye kundi lao. Comoros wana alama 12 ambao walikuwa wamewapa surprise watu katika michuano ile AFCON.
Yeah.
Madagascar wana alama 10, Mali wenyewe wana alama 9, Central Africa Republic 5, Chad hawana alama.
Sasa hilo kundi watu wengi wangewaza labda Ghana na Mali zifuatane. Lakini angalia katikati ya Ghana na Mali kuna visiwa viwili.
Kuna Komoro na Madagascar.
Kuna watu wa visiwani wawili wamekaa hapa.
Afu kama waliamua hivi.
Ah, si unajua tena.
Hao wameamua kweli. Hao wameamua kweli. Madagascar nani?
Kwa hiyo kwenye kufuzu kuna timu mataifa matatu tu ambayo hayana alama hata moja.
Mataifa matatu ambayo hana alama hata moja.
Ukiwatoa Eritrea, utaona Congo Brazzaville, utaona Chad,
Chad, Sao Tome and Principe.
Sao Tome and Principe pamoja na wale Seychelles. Mataifa manne.
Mataifa manne.
Kwa hiyo safari yetu ya Kongo inaweza ikawa neema, tukachukua pointi zetu tukawa na 10 na ngapi?
Yani hawa hawana alama yoyote. Kwa Congo Brazzaville.
12. Si kapigwa zote au maiti atamng'ang'ania mwoshaji.
Na uzuri tuliona Chad.
Sawa, na nyota watano wa mashindano ya vilabu vya CAF watatazama kupitia mashindano ya mataifa ya Afrika. Lakini tukiwa tunaendelea kuangalia hayo makundi na timu ambazo hazijapata alama hata moja. Unaona jinsi ambavyo soka la Afrika limekuwa likipanda siku hadi siku. Hakuna mtu ambaye ametegemea kama Komoro, Madagascar mpaka hivi sasa wanapiga kengele kuwapigia wale giant ama yale mataifa ambayo yamekuwa yakifanya vizuri katika ngazi ya taifa.
Unajua kama Ghana, unajua Ghana walikuwa wanawekeza sana kwenye timu zao za vijana. Katika nchi ambazo walikuwa wanafanya vizuri kwenye timu za vijana, Ghana ilikuwa miongoni mwao. Lakini ukiangalia kina Andre Ayew wakati wanakuja, naona akina Asamoah Gyan, yani walikuwa Ghana ilicheza finali ya World Cup ya Under 20 na Brazil.
2009.
Ilikuwa Ghana moja ya moto sana, ndio ile timu ambayo ilikwenda kucheza hata kwenye kombe la dunia ikafika robo finali. Kwa hiyo ukiwaangalia ni timu ambayo ilitengenezwa vizuri.
Wachache. Yeah.
Lakini sasa Ghana kama hapa katikati wamepuuza ule msingi wao wa kuendeleza vijana. Kwa hiyo nadhani moja ya matokeo ni haya ambayo wanaona, kwa sababu Andre Ayew wanamtegemea leo, Jordan Ayew wanamtegemea mpaka leo.
Yeah.
Ukiangalia siku zimeenda, lakini bado wanaendelea kuwapigania kuwa kwenye timu. Kwa hiyo nadhani Ghana wanahitaji kubadilika, kwa sababu wenzao Komoro wamewekeza kwa vijana, Madagascar wamewekeza kwa vijana. Tumeona Madagascar hapa wamekuja, kazi walioifanya tumeiona, kazi nzuri sana, wamefika finali.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani Madagascar ni nchi ambayo ya kuangaliwa sana katika soko la Afrika katika miaka hii mitano inayokuja. Sitoshangaa ukiona wanachukua ubingwa.
Sawa, katika michuano ya AFCON miongoni mwa wachezaji ambao ama nyota wachezaji ambao wata kwenda kutazamwa na ambao wametoka katika vilabu barani Afrika, ikiwa ni pamoja na Yusuf Dayo RS Berkane ambaye anakipiga pale Morocco, raia wa Burkina Faso, lakini Teboho Mokoena wa Mamelodi Sundowns ambaye yupo katika kikosi cha Afrika ya Kusini Bafana Bafana, Amanallah Memish Esperance de Tunis ya Tunisia, lakini pia Djigui Diarra Young Africans na Mali anatokea pale Mali, na Fiston Mayele anakipiga Pyramid FC ya DR Congo. Miongoni mwa wachezaji watano CAF kutazamwa AFCON.
Au kidedea ukiwaangalia vizuri, CAF wamejaribu kuwa point hao wachezaji ambao wanacheza bara la Afrika kwenye vilabu vinavyoshiriki mashindano ya vilabu barani Afrika, Champions League na shirikisho.
Ya vilabu, yes.
Sababu Yusufu Dayo ndio nahodha wa Berkane, katoka kuwapa ubingwa wa shirikisho juzi dhidi ya Simba, kawapa ubingwa wa ndani wa Botola ligi, sio?
Berkane.
Na itakuwa AFCON yake ya 4 akiwa na timu ya taifa ya Burkina Faso, the Stallions, kama unakumbuka vizuri, na ni center back ambaye anaanza kwenye timu ya taifa.
Ya Burkina Faso, ya.
Teboho Mokoena inaweza kuwa amepata mileage kubwa mbili, kucheza hatua ya finali ya Champions League wamepoteza na Pyramids, lakini alikwenda Marekani kwenye FIFA Club World Cup na Mamelodi Sundowns, sio? Amanala Memishi kijana mdogo anaaminiwa kwenye milingoti ya Esperance Sportive de Tunis.
Yes, bana, baada ya yule Isambo ambaye mlinda mlango mwenye ujembe mu Algeria.
Isamboli yule alikuwa Mwalgeria yule. Yes. Lakini Djigui Diarra atazungumzwa kama miongoni mwa wachezaji wa ndani ambaye kwenye timu ya taifa ya Mali, ukisema wale wanaume 10 ndani ya kiwanja wote wanatoka Ulaya. Ni Diarra pekee anatoka Afrika anakaa kwenye milingoti kama ilivyokuwa kwa Musa Kamara na Guinea, si ndio?
Ase. Musa Kamara wa Guinea.
Lakini Mayele ndo utakumbuka ni bingwa wa Champions League msimu huu. Na Na misimu mitatu iliyopita kacheza fainali mbili za Afrika za ngazi ya klabu na Yanga dhidi ya Usma USM Alger, lakini na Pyramids ambao amewapa ubingwa na kuwa top scorer.
Top scorer Wase.
Kwa hiyo msimu huu wa AFCON ni mwaka ambao Mayele anakwenda kwenye michuano na timu ya taifa ya Kongo, kama ataitwa na Sebastian Desabre kuwapa challenge wale kina Simon Banza kwenye eneo la juu, wakina Cedric Bakambu.
Top scorer. Anaweza.
Kwa hiyo ataenda akiwa na kiatu chake cha dhahabu cha Champions League.
Cha champion. Na tumemzungumzia Djigui Diarra kutoka Mali.
Yes. Yeah.
Wanaume 10 kutoka nje bara la Afrika. Guinea wapo michuano ya AFCON.
AFCON tuliwazuia
Sisi ndo tuliwazuia. Sisi
Tumewazuia.
sisi, tuliwapiga.
tunawapiga hapa mechi ya mwisho ya Serhou Guirassy.
Ile mechi ambayo Serhou Guirassy alikuwa atembee kina Baka.
Walimtia mfukoni.
Aha.
Kwa Kamara hayupo AFCON bwana.
Hata kuwepo Misri.
Hata kuwepo. Naam, na hiyo ndio yale ambayo yamejiri katika joto la Afrika.
Hata Morocco.
Yes. Na bado uko nasi viwanjani, nikwambie tu tunakwenda kupumzika kidogo, tukirudi tutaendelea na the pitch, miongoni mwa taarifa ambazo ziko kule utakwenda kuzipata za moto sana na zenyewe. Usiondoke, endelea kuwa nasi. Kwa hiyo ni